Mungu ampumzishe kwa amani marehemu Tambwe Leya. Katika awamu yake ya pili ya kufanya kazi Young Africans Sports Club, aliibua vipaji vingi kupitia kikosi cha vijana cha klabu hiyo kilichojulikana kama Black Stars. Na miongoni mwao ni beki Sylvatus Ibrahim Mwinamumba aliyejulikana kwa jina la utani Polisi, pamoja na wengineo akiwemo Nonda Shabani Papi aliyefanikiwa zaidi baada ya kufika hadi Ulaya na kuchezea timu za Monaco ya Ufaransa, AS Roma ya Italia na Blackburn Rovers ya England. Sylvatus alizaliwa Aprili 26 mwaka 1972 huko Ndanda mkoani Lindi, alikopata na elimu yake ya msingi na sekondari kabla ya kuhamia Dar es Salaam kujiendeleza kisoka. Alianza timu ya vijana ya Yanga chini ya umri wa miaka 15 kabla ya kupandishwa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Yanga B, ambako ndiko alipokutana na marehemu Tambwe Leya. Aliingizwa kwenye kikosi cha Black Stars pamoja na chipukizi wengine kama Nonda, Anwar Awadh Kaito na Maalim Saleh Romario ambao mwaka 1995 kwa pamoja walipandishwa kikosi cha kwanza Yanga A. Alicheza Yanga hadi mwaka 1999 alipohamia kwa watani wa jadi Simba Sports Club ambako alidumu kwa msimu mmoja kabla ya kurejea Jangwani. Sylvatus Ibrahim Polisi alichezea na timu ya taifa pia, Taifa Stars, kuanzia mwaka 95 hadi 96 chini ya kocha Brazil Clovis de Oliveira. Alicheza kwa mwaka mmoja zaidi baada ya kurejea Yanga kabla ya kuhamia Vijana Football Club ya Ilala Kaba Kayeka ambako alicheza hadi mwaka 2003 alipostaafu kabisa.
Naam. Sylvatus Ibrahim Mwinamumba. Kijana mzaliwa wa Ndanda. Ndanda miaka hiyo ya 70 kabla hatujajua timu ya Ndanda Football Club. Akaja akaibuka kisoka hapa Dar es Salaam akicheza timu za watoto za vijana za Yanga hadi timu ya wakubwa. Baadaye akaenda kwa watani wa jadi Simba Sports Club. Kwa msimu mmoja kule. Nini kilitokea? Akarejea Jangwani. Tupo naye hapa atatuambia A to Z. Upo mwamba?
Sana nipo, nashukuru. Nipo.
Una fujo sana.
Hapana, hapana. Sio fujo, maisha.
Alafu Bakari Malima anakutafuta.
Nasikia anatafuta kweli.
Na amesema anakuja kulipaki getini pale.
Kweli.
Yaani ukitoka tu ana wewe. Umemfanyia nini mshikaji?
Hapana. Hamna, sijafanya kitu.
Uje Beka mpole sana. Umemzingua nini Beka?
Bakari anapenda masihara sana.
Beka yuko serious siku hizi. Beka siku hizi kwanza kocha ana CAF diploma sijui nini nini.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Alafu anafundisha Yanga unajua.
Ni kweli amepewa timu ya vijana pale.
Amesema alivyosikia tu matangazo kama unakuja unakuja, akasema Bin Zubery mimi nakuja kulipaki, polisi namtafuta miaka 13.
Yeye na mwanamtu.
Ulimfanyia nini Bakari? Nataka nijue.
Hapana, Bakari sijamfanya kitu.
Mlizinguana nini?
Bakari ni rafiki yetu. Bakari ni rafiki yangu. Sema mara nyingi anapenda kufurahi na sisi tukikutana masihara. Ni sehemu ndio ni sehemu ya kupashana habari. Kukutana masihara hapa na pale, basi ndio hivyo tunaishi. Mambo siku zinaenda.
Hivi ni kule swali moja.
Naam.
Kwenye ile issue ya container ile.
Ndio.
Alikushirikisha Beka?
Issue ya container kwa kweli Bakari hakutushirikisha.
Sikiliza.
Ndio.
Ilikuwa ukiingia pale, sawa bwana, kwa Dani Msamila unapita, unaenda kwa Beka, alafu unakaa mtaa huu.
Ndio. Sawa. Sawa.
Na kwa Dani pale ndio kwa kijiwe chenu wote.
Sawa.
Kwa hiyo Beka hawezi akapiga dili yoyote wewe usijue.
Bakari alikuwa kweli tulikuwa tunakaa wote.
Wakati umefika sasa tuambiane ukweli mambo yaliyopita.
Sawa sawa. Bakari alikuwa anakaa mtaa Chemchem.
Ndio?
Mimi na Anuari kwa tunakaa mtaa Kionga.
Ndio?
Sasa
Na nyinyi mtu tatu nyinyi.
kuna
Alafu katika usaiba wenu kitu kimoja mimi nashangaa.
ndio.
Beka bwana watu hawamjui tu. Beka agongi, maji yapigi kabisa maisha yake yote.
Ni kweli. Ni kweli.
Ila wewe na mshikaji wako Anaru mlikuwa watu wa maji. Sasa mlikuwa mnaendana vipi yani?
Unajua kuna kitu kimoja yule marehemu Tambwe si atutengenezea kwamba hamwezi kufanikiwa kama mtakuwa mko pamoja. Sasa nyinyi ni binadamu, najua kila mtu ana mapungufu yake, lakini sababu mko kwenye game lazima mshirikiane. Kwa hiyo sasa wewe una hiki, yule ana kile, yule ana hiki, lazima mshirikiane ili upate kitu.
Kwa hiyo ndio baki tufanya sisi na Bakari, pamoja kwamba yeye alikuwa basi sio muumini wa mambo yetu sisi. Lakini tulikuwa pamoja sababu ni watu tulikuwa tunacheza kitu kimoja kwenye timu moja. Yeah, kwa hiyo kweli alikuwa rafiki yetu na mpaka sasa hivi ni rafiki yetu. Yeah.
Ila Beka yani alikuwa na lifestyle yake moja huku nje huku ya kwenye macho ya watu anamuona mtu mmoja yani wa ajabu sana. Alhamdulillah.
Ni kweli.
Beka migari ya sukumi, maji ya gongi.
Ni kweli.
Ila wewe migari ulikuwa unasukuma wewe na mwanao Kaito, tena migari kabisa ile misemitela, uongo.
Tulikuwa tunatumia lakini sio kipindi cha kazi. Kipindi cha mapumziko ndio tunatumia vitu vile.
Beka mimi tangu namjua Mama Ngida, si ndio?
Yeye ni kweli yeye yeah, yeye mpaka sasa hivi hatumii vitu hivyo
Si mpaka leo. Mwadilifu kabisa.
yani kwamba unajua ni duniani kote kwamba hivyo vitu vipo lakini vina wakati. Wakati unafanya kazi huruhusiwi kutumia, basi unabidi ufanye vile. Na kweli sisi tukiingia kwenye kazi tuna perform vizuri tu na mtu hawezi kujua hawa sio walikuwa wapi, hakuna. Na hawa kipindi cha mashindano huwezi kutukuta sisi tu tuko wapi, hutukuti. Ni kambini, mazoezini, kwenye mechi. Tukirudi nyumbani tumetulia. Lakini baada ya muda wa mapumziko mnaendelea mambo yenu.
Kaito yupo?
Anwari yupo.
Ah, Kaito bwana, Kaito.
Anwari yupo.
Sawa sawa. Naam. Bwana, kwanza habari za siku nyingi, tunakumbushana story kama hizo.
Ndio.
Mimi bwana kwenye ile issue ya container ile.
Ndio.
Nataka nijue issue ya container. Beka alivyochukua ile container alikuja kalipaki pale karibu na Bondeni Hotel. Alipaki wapi? Alipaki pale pale Magomeni maeneo yale. Ilikuwa
Aliweka Magomeni, mtaa wa Chemchem karibu na Makumbi Juma anapokaa.
karibu na kwa Makumbi yeye.
Yeah.
Sawa. Wewe usiulijua?
Nilijua lakini baadaye.
Na mchongo alikwambia bwana mimi
Hapana, wakati anafanya hivyo vitu sisi hatukuvijua, lakini baadaye tukajua.
Afu wewe na Anwari mlimsaliti Beka kwa sababu Beka alivyofanya maamuzi yale alikuwa anajua na wanaye ambao watakwenda upande wake, lakini nyinyi mkaenda upande wa kina Salvatore.
Bakari alikuwa tunakuwa naye lakini kwenye mambo yake ya ndani Bakari hakushirikisha.
Mambo ya kuhusu hela. Kwa hilo najua.
Bakari kwenye mambo yake ya ndani hakushirikisha. Unaona? Bakari hakuwa mbaya, lakini yeye pia alikuwa na mtazamo wake kama Bakari kwamba na mimi pia na maisha yangu ya baadaye. Sasa unaona bwana, pengine hiki hapa inaweza kuwa ushawishi wa mimi kuendelea kufanya kazi pengine.
Ila alikuwa mtu wa zawadi zawadi sana akienda nje. Alikuwa akuletea wewe? Sema ukweli.
Bakari baba.
Bakari paka mimi Bakari alivyokuwa yuko Oman, yuko Abu Dhabi, alikuwa ananipigia simu, bwana Zuberi, kuna mtu atakuja, kwa mdogo wake mmoja, alikuwa Juma yule. Nani yule mdogo wake yule?
Ni Juma ndio.
Juma.
Najua.
Anakuja bwana brother, hii ametuma, umeona bwana. Alikuwa na wewe alikuwa anakuletea. Kaito alikuwa analetewa.
Hapana, mimi na Anwar alikuwa atuletee.
Ah.
Bakari ni rafiki yetu. Yaani urafiki wetu kwenye kazi na mambo mengi, lakini Bakari kwenye mambo ya zawadi kule kwa
Wale. Bwana Bakari, kama unasikia haya maneno tupigie simu ueleze zawadi zote ulompa polisi na Anuari hapa.
hawezi
Wanasema walikuwa waletee. Alivyoenda Saudi kuletea viatu wewe.
asubutu yake. Si yeye wala Nonda hajatuletea chochote. Kama kapata kapata yeye ndo anajua.
Sawa bwana. Tumesikia historia yako hapa.
Ndio.
Vizuri, imesomwa na binti anaitwa Hilda Foya.
Sawa.
Ina mushkeli wowote?
Ina mushkeli kidogo.
Wapi hapo?
Unajua mimi sikuzaliwa Lindi. Mimi nilizaliwa Masasi, mkoani Mtwara.
Masasi.
Ila nilisoma Ndanda sekondari.
Soma Ndanda sekondari.
Ni hapo tu basi.
Tutarekebisha hapo kidogo, sawa. Usoma Ndanda sekondari, zile Masasi ni Mtwara.
Masasi.
Sawa sawa. Kwa wewe ni mtu wa Lindi, ni mtu wa Mtwara, ni mtu wa Mtwara.
Mimi ni mtu wa Masasi, ni mtu wa Masasi. Mimi ni Mmakua.
Okay. Makua. Aha, sawa sawa. Na huku Dar es Salaam huku ulikujaje?
Dar es Salaam nilikuja kwa hapa, nilikuja mimi kama mimi.
Na familia au wewe mwenyewe?
Dar es Salaam nilikuja kwa mzazi wangu, baba yangu mdogo. Unajua mimi alikuwa anakaa Mtoni kwa Azizi Ali.
Alikuwa anakaa wapi? Mtoni kwa Azizi Ali.
Mtoni kwa Azizi Ali. Unajua mimi upande wa wazazi wangu wa kiume ni Waislamu. Sasa baba yangu, upande wa baba yangu, mzee wangu mmoja alikuwa anafanya kazi polisi Kilwa Road. Sasa nilikuwa nakujaga kipindi cha likizo narudi, unaona. Sasa na yeye alikuwa anapenda sana Yanga Afrika. Sana, na ni mwanachama na kiongozi kwenye matawi kwa Azizi Ali kule uwanja wa Sifa. Kwa hiyo mimi kidogo nasema kwamba nimekulia sana kule na nilitokea kule.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo aliniona jinsi gani na ninavyopenda mpira na uwezo wangu, akashawishika. Kwa hiyo yeye ndio mimi alinichukua akanipeleka Jangwani. Lakini mimi nimekulia Mtoni kwa Azizi Ali.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa Mtoni, wa Temeke.
Sawa sawa. Ulipokuwa unasoma kule Ndanda ulicheza Umshumta au Miseta wakati unasoma huko?
Nilivyokuwa Ndanda za sekondari, kwa kweli naweza kusema kwamba yaani tangu niko shule ya msingi kule Masasi, nilikuwa napenda sana mpira na nilikuwa ni kiongozi. Yaani nilikuwa ni kiongozi pia wa wenzangu. Nilipoingia sekondari pia nayo ikawa hivyo hivyo. Nilikuwa nacheza mpira, Nikawa kwenye timu ya shule, mimi ni kiongozi. Kuanzia niko form 1. Ile shule ilikuwa ni A level. Form 1 hadi form 6. Lakini tangu nimeingia pale mimi nilikuwa very famous kwa sababu ya nini? Ya mpira.
Ya mpira.
Tulikuwa tuna wanafunzi pale karibu 2000.
Kwa Umishumta au Miseta umecheza?
Lakini Umeshumta nimecheza Umeshumta hadi taifa.
Hadi taifa?
Na wakati nilichaguliwa timu ya taifa vijana.
Ndio.
Wa Sande Kayuni na Boniface ndio walikuwa wanakuja wanachagua. Nilicheza Zanzibar, nilicheza Songea, nilicheza Morogoro. Kina
Hiyo hiyo fullback mbili.
kipindi kile ilikuwa anacheza beki wa kati, namba 4 na namba 5 nilikuwa na position yangu.
Beki wa katikati.
Hata nilivyoingia Yanga position yangu ilikuwa ni ya katikati. Lakini sasa marehemu Tambwe Leya akaona hapana. Ndio akanibadilisha akaniweka kulia. Ndio position yangu nilikuwa naitumia mpaka nimestaafu. Yeah.
Sawa sawa. Na huku Mtoni huku timu za mtaani ulicheza?
Nilicheza pia hapa. Sasa Mtoni naweza kusema ni siri kidogo kwa sababu hili sio siri, sababu nilicheza kipindi kile timu inaitwa Inter Milan.
Inter Milan, eh?
Inter Milan timu moja iko kule Mtoni kwa Ziari kule uwanja wa Sifa. Pale palikuwa timu ya Sifa Mtoni na Inter Milan na Panama. Sasa mimi nilikuwa Inter Milan.
Hapana bwana.
Ni timu ambayo imecheza Ngomokesi ambayo alikuwa Bandari marehemu sasa hivi. Mimi nilikuwa niko pale nimecheza mimi. Kuna kina Rajabu sasa hivi ni kocha msaidizi afia wa Ruvu. Mwanajeshi yule. Tulikuwa nao pale. Hata kina Salvatore nao walipita pale. Unaona? Kwa hiyo nilicheza kule Inter Milan na mimi na Mariam Saleh. Tuko Yanga B. Tuko Yanga B. Lakini tunaenda kucheza kule. Na sisi ndio tumeipandisha ile timu. Ilikuwa daraja la 4, tukaipandisha daraja la 3. Yeah.
Sawa sawa. Na ulivyokwenda pale Yanga, kocha wa kwanza kukupokea kwenye hiyo timu ya under 15 alikuwa nani? Walimu wengi wamepita pale, marehemu Mzee Badi.
Pale kulikuwa na Mariam Tarzan na Tostao.
Ndio, na Tosta Mohamed Yahya Tosta, wote marehemu.
Wote Mohamed Yahya Tostao, unaona bana, na Tarzan Kesi, na Mariam, wale ndio walipokea mimi pale.
Marehemu Tarzan Kesi, marehemu Tostao. Sawa sawa.
Ndio.
Tostao amerudi kutoka Ulaya, unajua aliendaga Ulaya yule akarudi akawa anakaa pale klabu.
Alitoka Ulaya, aliporudi tu yuko pale, akaa pale klabuni yao.
Akawa anakaa klabu pale pale.
Sawa sawa.
Au jamaa bwana.
Anakaa pale klabuni, anaishi pale. Unaona? Kwa hiyo anatoka pale klabu, anashuka chini bondeni.
Nakumbuka sana. Akitoka ameingia msikitini, amerudi, ameenda mazoezini.
Anaingia msikitini, anarudi pale. Yaani ni mimi binafsi nasema Tostao kiongozi wangu.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Na baadaye Tostao alikuwa tunakaa pia mtaa mmoja. Mtaa wa Kionga pale Magomeni. Mimi na Anwar tulikuwa tunakaa sehemu moja.
Ndio.
Unajua pale Kionga ni klabu, sehemu tulikuwa tunakaa wachezaji wengi. Hapa tunakaa wachezaji wa Yanga, hapa tunakaa wachezaji wa Simba, nyumba ya wachezaji wa Simba. Kina kuanzia kina Adeni, kina Aden Rage alikaa pale, Marehemu Musa alikaa pale, Pale alikaa Jamhuri, alikaa nani Chifu Mtemi Ramadhani alikaa pale, Abbas Kuka Muunzi alikaa pale, Abbas Said Kuka, Mtaa Kionga Magomeni.
Aden nani? Mwalimu Musa Kiwelo. Tembele Ramadhani. Mtaa gani huo? Mtaa gani? Magomeni Kionda. Magomeni amekaa watu wengi sana.
Unaona? Kina Mwanamtwa alikaa pale.
Na ile deluxe yenu basi nawaunganisha.
Basi kweli kama tuko pamoja ni mtani wa wana michezo.
Na mishtaki ya Baba George inawakutanisha.
Sana, tunashukuru sana.
Dar es Salaam live.
Sana.
Vizuri. Marehemu Tarzan Kesi na marehemu Tostao ndio walikuwa Mohamed Yato ndio walimu wako wa kwanza pale.
Ndio. Toast ya Mohamed Yato sawa ya. Ndio.
Na ulipokuwa unaingia kwa mara ya kwanza, vijana gani ambao utana nao under 15? Sitaki kujua ya wale under 20, under 15 uliowakuta vijana wa umri wako.
Kwa kweli pale tulikuwa na vijana wengi sana. Walikuwepo kina Mzee Abdalla walikuwepo, kina Haji nao walikuwepo, kina Ali Marilo walikuwepo pale, kina Thomas Karume walikuwepo pale.
Haji Manara.
Na wengine wengi sasa kidogo nimeweza kuwasahau, lakini baadaye ndio hivyo wengine ambao wakarudi tena pale ndio hao kina Mzee Abdalla, kina nani huyu, kina na China nani huyu?
Hasani.
Hassan China, wale kina wakaja pale kina Monja Liseki, kina Kapilima, kina wana wakaja baadaye wakaja kina Anwar.
Sawa sawa. Monja kumbe alikizaga Yanga B na yeye.
Alikuwa naye Yanga B pia. Alikuwa Yanga B pia. Kina Ismail.
Kwa Yanga alikuwa anarudi nyumbani, japokuwa aliibukia sigara akaenda Simba, Karudi nyumbani.
Pale yani tulikuwa nao pale. Yaani baadaye baada kwa sisi tulivyopandishwa sasa, wengine wakawa watimke.
Alafu ule Monja ule mwananchi yule.
Unajua hapa sasa jioni kila mtu anarudi kwa baba yake. Sasa hivi tuna timu zetu jue za veterans.
Unajua yeye anacheza timu gani?
Yeye achezea Simba.
Ah.
Achezea Simba kwa sababu ndio utajua Kipese alianzia Yanga, achezea Simba.
Kipese Simba, Simba.
Macho kutoka Dodoma alikuja Yanga, anachezea Simba. Sasa yeah.
Macho Simba. Walikuwa kazini wengine.
Walikuwa kazini.
Mimi na mtu namfahamu kabisa amecheza hadi kumaliza Yanga. Ajiexpose tu kwamba yeye yuko timu gani. Lakini yeye tangu yuko mdogo Simba. Rafiki yake sana bosi wetu Barwani Muuza.
Ndio.
Na wanafahamiana tangu ujanani wanacheza mpira. Mshikaji wake hivi alikuwa center back Yanga Afrika pale. Alitoka timu ya Morogoro. Yule amecheza paka anaondoka Yanga Afrika Yanga. Huwaga yeye timu yake haijulikani na maveterani yeye huwa yeye hachezi.
Ashiriki. Labda
Lakini yeye ni Simba, Simba yake iko kifuani yeye.
mwenye moyo wake. Ndio. Sawa sawa.
Ushamjua nini? Alikuwa beki mmoja wa Keko, ndio ya Keko huko. Ushamjua? Alikuwa anacheza na Phantom pale katikati. Usitaje jina la mtu hapa lakini.
Namjua. Mrefu hivi.
Mrefu hivi. Twa kazi sana.
Ni kweli.
Kafana na Vieira kidogo.
Ni kweli. Ni kweli. Sawa sawa. Nishamfahamu sana.
Sawa. Ukapandishwa kutoka under 15 kwenda under 20.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ikawa bado ni Yanga. Sasa hiyo ndio Yanga B rasmi.
Sasa hiyo ndio Yanga B rasmi sasa.
Okay. Na walimu walibakia kwa wale wale marehemu Tanzania.
Sasa pale walimu pale hapo Tanzania alikuwa shafariki, akabakia Mohamed Yahya Tostao.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa wakati tunapandishwa pale ndio watu tulikuwa na Mohamed Yahya Tostao.
Okay.
Ndio ile timu sasa kipindi kile sana Yanga kuna changes zilitokea zile za timu nzima kufukuzwa.
Kufukuzwa ya.
94 ile.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kufukuzwa kwa wachezaji kama wachache kama nafikiri 7 au 8 ya.
Nane. 8.
Unaona. Basi kwa sasa kipindi kile sasa mwalimu alikuwa na Mwalimu Tambwe Leya alikuwa na lengo lake sasa. Akawa sasa wakati anakusudia kwamba na watimu hawa akashuka sasa kwetu sisi sasa. Kwa sasa sisi anafanya kama sisi tuwe, akawa anatuchukua sasa sisi, anatupa motivation kitu fulani. Unaona? Tunatoka, tunasafiri, tunafanya hivi, atafutia mechi za kirafiki nini. Kwa hiyo ikawa sasa yeye ana base kwetu sisi sasa. Lakini kabla ya hapo ilikuwa Tostao ndo tunaye. Tunatoka na Tostao tunaendelea naye na kila kitu.
Kwa hiyo ile project yote alisimamia marehemu Tostao ndo alisimamia. Yeye alikuja tu akachukua vijana akawapandisha.
Yeye alikuja kwa sababu alikuwa yeye alikuwa anaangalia, yeye alikuwa ni head coach.
Kawaida kwa anakuwa anakaa pale kwenye nani, anakaa anaangalia.
Anakaa pale juu, kwa hiyo anakuwa pale juu anaangalia, kwa hiyo hawa mbona siwaelewi. Kwa hiyo unajua mwalimu yule alikuwa na falsafa zake. Nafikiri sio mara ya kwanza kutokea kile kitu. Ni nafikiri inaweza kuwa mara ya pili kwenye Yanga hiyo.
Mara ya kwanza sababisha mgogoro mkubwa ile.
Mgogoro mkubwa kipindi cha Mtabu Mangala, watu wakasambaratika na watu walipropose baadhi ya wachezaji wafukuzwe ambao ni key players pale. Basi ndio ikawa hivyo na akaweza. Mwalimu anaweza sana. Yule marehemu alikuwa na msimamo sana.
Sawa.
Yeah.
Alipokuja alikuta kundi kubwa la wachezaji under 20.
Ndio. Ndio.
Alichukua kundi lote au baadhi?
Sababu si ulikuwa na taratibu za kiusajili. Kwa hiyo alichukua baadhi, hatukwenda wote.
Nataka kujua ile Black Stars ilivyoundwa.
Ndio.
Ni wakati upi wale Warundi walikuja, kina Tambwe, kina Bitumba, nani, kina Nonda, Bitumba Yela, Kalokola. Walikuja, walikuwepo Warundi wengi na si walikuwa kama watano sita hivi. Sema ambao walibakia kwenye timu ni hao.
Yaani kwenda kwenye usajili.
Walikuwa wale hawakushiriki kwenye Black Star.
Kwenye Black Star walikuwepo, lakini yani kwenye miezi kama 5 au 6 usajili uanze ndio tukawa nao wale. Lakini Black Star kama Black Star unaona, na mwalimu naye akawa ameipa nguvu sasa. Akatoa jina rasmi sasa hii timu sasa ni Black Stars na naiandaa iwe kuwa timu bora baadaye. Akaanza kutupa sisi nguvu. Tukaanza kushiriki mashindano mbalimbali, tukacheza mechi za kimataifa nyingi nyingi tu na kila kitu. Lakini wale kina Nonda Shabani, kina nani, hatukuanza nao tangu mwanzo, walikuja katikati. Tukajoin nao, tukaendelea nao.
So hao ndo wale ambao waliingia na kina Ruben Mgaza, Bakari Malima, Peter Luisi. Kwa sababu kuna watu walisajiliwa. Wale ambao walibakishwa kwenye timu 8 hawakushiriki program za Black Stars, ambao ni kina Wile Martin, Chambua, Mohamed Hussein, Kenny Mkapa, walikuwa wako nje kabisa ya timu na hatima yao walikuwa hawaijui.
Za Black Stars hawakushiriki. Wote hawakushiriki. Wale wote walikuwa wako nje. Wale walikuwa hawaijui, of course.
Sasa Black Star wa Black Star ambao tulikuwa tunakuja kuiangalia pale Kaunda, uje vikosi vilikuwa vinabadilika sana.
Ndio.
Leo kikosi hiki, kesho kikosi, kuna mechi moja kikosi hiki kinaanza, baadaye wanatoka wote wanaingia watu wengine.
Wale wengine. Lakini Black Star kama Black Stars, mtu kama Nonda Shabani alikuwepo, Mariam Saleh alikuwepo, Ismail Suma alikuwepo, Mzee Abdalla,
Ukisema Ismail Sumwa watu wanasema goalkeeper yule, hapana, yule goalkeeper nani alifariki?
sio Ismail Suma, Ismail Isa.
Hapana.
Isa alikuwa tumia mguu wa kushoto, marehemu naye sasa hivi.
Ismail Isa. Marehemu ndio sasa alikuwa adaga Arusha.
Alikuwa anakaa Vingunguti. Yeah. Unaona? Yeye alikuwepo.
Kapilima alikuwepo, unaona?
Mm.
Anuari alikuwepo.
Mm.
Anuari naye pia hatukuanza naye sisi tangu mwanzo.
US alitoka Kongo nani?
Yule alikuwa yule
Kongo Stars. Wale walikuja kucheza mechi na Black Star wale, si ndio?
wale Januari kuna mashindano yalitengenezwa mbio za Mwenge.
Mm.
Tulikuwa tunachezea, tukachezea Morogoro, kulikuwa kikombe.
Mm.
Sasa Black Stars wale walikuwa timu ya vijana.
Mm. Mm.
Walikuwa youth team national.
Mm.
Kwa hiyo Mkwasa alikuwa ndo anaifundisha ile timu.
Mm. Mm.
Sasa tukashiriki nao wale sisi kwa mashindano, kwa ile competition.
Mm. Mm.
Tukacheza mechi Mtibwa. Tukakutana nao Mtibwa.
Mm. Mm.
Tuko kina Nunda Shabani, kina Kapilima, kina Thomas Karume, kina Mzee Abdalla, Maalim Saleh, Romario, unaona?
Mm.
Mfano Kitwana Selemani, kwa Kitwana alikuwa anacheza midfield.
Kitwana gani?
Kitwana
Kitwana alikuwa Pamba yule?
hapana, sio Kitwana Selemani yule, kuna Kitwana mwingine, Hamisi Kitwana.
Eh. Mm. Hamisi Kitwana eh. Ndio sawa sawa eh.
Hamisi Kitwana yule, Hamisi Kitwana alicheza paka nani, timu gani ya mtaa wa Kongo hapa ya zamani sana.
Mm. Nungo.
Acha Nungu nyingine. Kama unataka kutokea Msimbazi.
Mm.
Cheza pale daraja la nani kitu.
Red Star.
Ah, sorry, star. Kutokea Jangwani.
Mm.
Kongo kutoka Kongo na Twiga.
Mm.
Unafuta kuingia Msimbazi. Kuna klabu moja pale. Shaisahau kila cheza ile timu.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anacheza yeye alikuwa midfield.
Mm.
Alikuwa anafanya kazi Muhimbili. Yaani tunacheza naye lakini ni mtumi, alikuwa anafanya kazi Muhimbili.
Mm.
Alikuwa library Muhimbili.
Mm.
Kwa hiyo pia tulikuwa nao yeye, Thomas Karume, Kapilima, Mzee Abdalla,
Mm. Mm.
huyu Hassan China,
Mm. Mm. Okay.
Nonda Shabani, maana tulikuwa nao ndio hiyo ndio Big Stars sasa hiyo.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo hawa kina Nonda ni grupu lilokuja kusajiliwa Yanga. Black Stars ni nyinyi mliopanda.
Sisi tulianzisha Big Stars, baadaye wakaongezeka sasa.
Mm.
Sasa walipoongezeka ndio wakaongezeka na wao wa Kongo.
Mm.
Sabitumba, Nonda Shabani na mtu mmoja Mrwanda mmoja simkumbuki jina lake vizuri.
Mm. Ah, yule aliondoka yule akaondoka.
Lakini baadaye aliondoka, lakini aliondoka.
Alisajiliwa, alipata dili aliondoka.
Yeye kaondoka zake ila kusajiliwa. Kwa hiyo walikuja baadaye wale.
Mm. Mm. Sawa sawa. Na meundwa hiyo timu yenu. Sawa bwana. Wachezaji vijana wadogo tu, wengi mlikuwa ni vijana wadogo.
Ni vijana sana sana sana.
Mm.
Na hata 20.
Na sasa ngoja kitu kimoja. Pale mafullback walikuwa kibao pale.
Ndio.
Ulikuwepo wewe, mzee, alafu na hata Bakari pia alikuwa anacheza kule, na hata yule Martin pia alikuwa anaweza kucheza kule.
Ndio. Ndio.
Fullback wa kulia mlipo kama watano.
Kaunda Kitope atokea ushirika naye.
Kaunda yeye naye alisajiliwa pia ndo kwa ushirika.
Tena yeye alikuwa pigia akatoka kakakuona.
Alafu yeye ndo alikuwa yani aanze, yani yule ndo mwenye namba yake.
Yeye ndio alikuwa ndo aanze. Kaunda nini na amesajiliwa kutoka ushirika. Unajua sisi tulisajiliwa kwamba tupate uzoefu. Afu baadaye tuje kuwa ndio tutumike kwa baadaye.
Mm. Mm.
Yaani yule mzee alikuwa na malengo yake kwamba Big Black Stars ni vijana na lakini na wanawaamini, lakini pia wawe na watu mbadala, wao wawe mbadala.
Mm. Mm. Mm.
Wawe mwaka mmoja, lakini baadaye ndio watakuja kuwa timu halisi ya Yanga Afrika. Ndio ilikuwa lengo lake.
Mm.
Kwa hiyo Kando Makitope ndio alikuwa fullback kutoka ushirika. Yeye akaja pale yeye na Steven Nyenge.
Mm. Mm.
Watokea ushirika.
Ndio, Steven Nyenge midfield.
Steven Nyenge midfield, yeye fullback. Unaona? Kisa alivyokuja pale sasa na sisi tuko kwenye Salvatore naye alitokea Sigara.
Ndio kina Salva ndio kwa anaingia na Salva anaingia msimu. Anatoka sigara.
Ile chaguo la Tambwelea pia na Ben Luoga pia.
Ile timu iliundwa vizuri. Mm.
Yeah.
Mm.
Na Nyarusi.
Mm.
Sigara toka yeye Nyarusi na Ben Luoga.
Timu iliundwa vizuri.
Hisa baadaye tulikuwa kama wote ni zao la nini? La tukachanganya kwamba Black Stars, lakini sio Black Stars. Wale walisajiliwa sababu tayari walikuwa kutoka Premier.
Mm. Inafahamika. Sababu pale aliingia na yule Vincent Peter, Peter Luis, umeona Ruben Mgaza, wapi hao Bakari, alafu sio na Ali.
Vincent Peter na Peter Luis, Rubeni Mgaza na Bakari. Na Kalokola Sadiki.
Na Ali Yusuf marehemu Ali Tigana, sijui
Tigana alibakia.
Tigana alibaki msimu uliopita
Alibakia, alikuwa msimu uliopita, alibakia Yanga yeye na kina Mohamed Hussein na Chambua na David Mjanja na yule Martin na James Tungaraza.
walibakia wanane. Makipa wote walimwagwa na James Tungaraza alibaki, marehemu James.
Ya marehemu.
Sawa sawa, alibaki marehemu James, Kenny Mkapa, Chambua, Mohamed Hussein, Wile Martin, huyo nani Tigana, umeona walikuwa wanane na mwingine nani alibaki.
Kenny Chambua, ya yule Martin Tigana
Walibaki wachezaji 8 nakumbuka.
Ndio David Mjanja umemtaja eh?
David Mjanja na yule mshamtaja.
Na yule umeshamtaja.
Kuna mtu mmoja hapa jina hatujataja katika waliobaki wale wanane.
Hapo marehemu Saidi ashaondoka yuko Simba.
Wote walimwagwa hao.
Tingisha alikuwa ameenda FC Arusha. Edibili yuko Malindi na marehemu Niko yuko Malindi. Ila msimu uliofuatia wale wengi walirudi pale.
Ilibidi wakarudi. Wengi, wasio wengi.
Wengi Saidi alirudi.
Saidi alirudi sababu Saidi wewe si
Tingisha alirudi. Edibili akarudi na Victor Bambo, Niko akaenda Simba.
Sawa.
Mechi yako ya kwanza ligi kuu kucheza.
Ndio.
Unajua kuna kitu mtu unakisubiri. Mimi mchezaji, nimetoka nilipotoka, nimekuja, nimefika hapa. Nataka kucheza. Siku unacheza mechi yako ya kwanza ligi kuu, unakumbuka?
Nakumbuka sana.
Mechi ipi ilikuwa?
Ni ya Simba na Yanga.
Yaani mechi yako ya kwanza ni Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Du, ile ya bila bila.
Bila bila ndio mechi yetu ya kwanza, sababu tumetoka kwenye mashindano, tumetoka South Africa kucheza na Val Professional. Tulivyorudi tukaenda kambini Bagamoyo. DCM kile nani DCM usafiri DCM ndo Dana Clipper.
Dana Clipper.
Iko airport imetuchukua pale si.
Mwibu Kanu hajapanda hizo.
Imetuchukua basi tukaondoka zetu. Kule tu Bagamoyo. Tukucheza na Simba.
Mwanangu, yani mechi ilikuwa ndio mechi ya kufungua msimu wa ligi. Ndio.
Ndio mechi ya kwanza ile. Na mi captain, ground captain nilikuwa mimi.
Sasa vijana wadogo na wewe.
Yeah. Ground captain nilikuwa mimi.
Wewe upande wako ulikuwa unakabana na nani? Mwalimu Mchunga.
Mimi nilikuwa alikuwa anakuja kule Nteze alikuwa anakuja kule.
Nteze.
Nteze alikuwa anakuja kule Nteze. Alikuwa na Nteze.
Yaani afu huko analia wazi ana kiminyio.
Alikuwa na madaraka yeye.
Dai bwana, hiyo mechi rafiki yangu.
Alikuwa Nteze.
Baki Simba ilikuwa imekamilika. Mkaenda pacha bila bila.
Bila bila.
Na wao ndio mliwakosa goli mwishoni mwishoni Mohamed.
Yaani wao ndio walikuwa wameenda kulala na viatu. Kwa sababu sisi watoto andaleti kwamba hawa ni watoto, kwamba sisi watoto. Watoto kiumri lakini tuna uwezo, tushindane.
Ile mechi naikumbuka sana kwa sababu ule upande wa kule mtu ambaye aliteka show alikuwa Kaito.
Yaani Nteze mpaka leo anakumbuka.
Madaraka anakuja na nguvu za Kaito, akifika amegusa mpira, amemuondolea kwenye njia, anaondoka.
Anachukua. Anaondoka zake.
Kuna mmoja akaja Madaraka anakusa Kaito kagusa mpira papo ukadunda kauchukulia huko watu wakainuka, afu akapeleka mbele kule. Bonge la kaunta Mohamed akakosa goli hizi. That's football bwana.
Ile ndio mechi yetu ya kwanza naikumbuka sana sana. Simba na Yanga.
Hali yako ilikuwaje? Nafsi yako, unajua Simba na Yanga umekuwa ukisikia mko pale, unajua Simba na Yanga ndio imesababisha wewe uingie kwa sababu kuna watu wamefukuzwa kwa ajili ya mechi hiyo ya Simba na Yanga, walipigwa 4 tena Brothers Stars walipigwa 4 na Simba. Nyinyi ndio mnakwenda kucheza na wale watu sasa. Ilikuwaje hali yenu huko ikiwa?
Unajua ile ilikuwa ni Simba ambaye imetoka kwenye mashindano ya CAF.
Mmetoka kuingia fainali ya kombe la CAF.
Finali ya CAF, kombe la CAF. Unaona?
Ndio ile krimu ile.
Sasa na sisi mwalimu alitujaza power, alitujaza ujasiri. Unaona? Unajua kabla sisi kuingizwa timu wakubwa, kuna mechi nyingi tulicheza hapa za kimataifa pia. Tulicheza na timu moja ya
Si na nyinyi mlikuwa mshafika robo finali kombe hilo hilo, mlikuwa mshaitoa VAR, mnasubiri kucheza na Blackpool robo finali ya kombe la shirikisho.
na kabla hapo sisi zamani tulikuwa tunaanza timu za kimataifa afu tunaingia kwenye ligi. Kwa hiyo tayari kama exposure tayari tushapata tayari.
Ndio, si kalenda kwa naanza Januari.
Kwa hiyo nafsi yani hatukuwa na ile nani sana, sema hii ndio time na sisi pia
Tena mnaanza wakati mnaanza na Kagame kwanza kombe la pamoja kina kati mnacheza.
kwanza kabla ya hapo kabla ya hapo tumeanza na Kagame Mwanza, kutoka Kagame Mwanza sisi wote tulicheza sisi.
Ndio. Mlicheza zile mechi nakumbuka.
Sawa,
Nusu finali mlifika, mkatoa na Express.
tulifika nusu finali sasa tulikuwa na Express tukaondoka zetu.
Express.
Kile Gor Mahia kina Henry Mutego, kina Sami Omolo, kina
Sio Express bwana. APR.
itakuwa APR.
Mlipigwa 3.
Kwa hiyo sasa ilikuwa tayari sisi tuna tayari tunajiamini kwa kweli. Kwa hiyo itusaidia sana sisi kucheza mechi ile.
Sawa sawa, kweli iliwasaidia sana.
Yeah.
Sawa sawa. Tuambie sasa pale uwanjani kuna Nteze John Lungu, striker matata sana. Ilikuwaje? Kwanza unaingia uwanjani unaona ndio huyu Nteze John, tangu yuko Pamba unamsikia shughuli yake national team. Wewe ulikuwa katika hali gani kama mchezaji mechi hizi?
Nteze kwa namfahamu, nicheza naye hadi Umiseta.
Ah, okay. Mlikutanaga Umiseta.
Tukutana Umiseta huko sio? Yeah, wao kina Dibika Salvatore wote tulikuwa nao. Mimi niko kanda ya kusini, wao kanda ya kwao, kanda ya ziwa, na Edibili.
Okay. Ah, kwa ilisaidia kukuondoa.
Tunawajua, tunajuana kwamba bwana huyu bwana kina Dua Saidi, mwana.
Na Dua ndo alikuwa anafunga sana Yanga huyo.
Dua kwa anafunga Yanga naye kuvizia vizia, ujanja ujanja Dua. Dua striker mjanja mjanja. Yaani Dua ukimwachia anakufunga. Dua kama hivyo umuone. Unaona bwana? Yaani naweza kusema katika mastriker ambao ukiacha wale kina za moyoni na kina Dua ndo katokea.
Lakini sio kwa mchezaji yote ukimkaba kufunga ni vigumu.
Sasa mwingine yani mwingine.
Simuona watu sasa hivi wanakula sahani moja na Mayele bwana, wanaangalia kivuli, wanaangalia kucha, akienda kuomba dua wanaomba naye dua hilo bongo mikosi. Kuna beki mmoja mwamba Mayele paka na sali jamaa naye kaenda na sali ya mbele yake.
Sasa kwani Chama na Mogera ilikuwaje? Si ndio mpira bwana.
Chama la Mogera Chama Mogera anakwenda kunywa maji, Chama ameshika kiuno na msubiri wewe kunywa maji, mimi nakungoja turudi uwanjani.
Si ndio hivyo bwana, Chama na Mogera. Mpaka imekuwa ndio mpaka imekuwa msemo Chama na Mogera. Nyumbani mama alikuwa anafanya Chama na Mogera hiyo. Naona Chama na Mogera basi.
Yule beki yule bwana, beki ile Yanga la Keza nani wale walikuwa ni prison Wale. Yule beki kiboko. Yaani mimi nilichopenda alivyozuga naye anaomba dua.
Mimi nasemaje?
Mayele kajitoa amekwenda pale anarudi uwanjani anampokea.
Ndio.
Mayele anaomba dua, bwana Mungu nisaidie nifunge hawa bongo na nikamia sana sasa hivi.
Unaona Gray alivyofanya Gray Morris mechi Azam na watu wengi unajua wali naweza sema si lugha fulani nasema waliponda. Lakini naweza sema Gray alikuwa iko sahihi.
Ndo mpira.
Ndio mpira na beki uwe vile. Na kama tutakuwa na mabeki wa design ile kwenye nchi yetu, basi tutakuwa na mabeki bora. Mimi nasema ile ndio style ya mabeki anatakiwa uwe vile. Ile ni kazi.
Sawa sawa. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Fande George, yeye yuko magereza.
Ndio.
Mahmud mwambie Silva alikuwa anajua sana mpira, na rafiki yake David Mjanja yupo kikazi magereza mkoa wa Singida.
Ni kweli, ni kweli.
Mjanja yuko Singida.
Mjanja ni kweli roommate wangu Mjanja.
Sawa. Tunashukuru bwana George.
Ndio roommate wangu sana. Kwa ananipenda sana.
Alikuwa mpole sana yule jamaa, alikuwa katika we msafi, anajipenda.
Sana sana. Alafu msafi. Msafi, msafi kwa nini msafi kuanzia chumbani. Sasa ingine mimi nimerudi nimechoka sijafua jezi, ananifulia jezi nini. Roommate wangu safi sana wasi.
Alikuwa hapendi uchafu. Misoksi yako inakuja inanuka na anaweka nje anafua.
Hapendi uchafu sana sana. Yeye mimi anachukua nafua na safi. Yaani ni rafiki yangu sana. Hata mwanae wa kwanza nafikiri nimsimamia ubatizo mimi. Mimi ni Mkristo.
Sawa sawa. Na ni wewe?
Na yeye hivyo nikampa jina anaitwa Baraka.
Okay.
Sijui siku hizi yuko wapi. Hatuna hapa kidogo kwa sababu ya maisha hatuna mawasiliano lakini yeah.
Sawa. Sasa mimi nataka kujua hapo kwenye mafulbeki wengi hapo. Tayari mechi yako umepata mechi na Simba umecheza, umeshakaa sawa sawa. Lakini kuna mzee Abdalla Ngaunja pale. Sawa, naye fullback mbili, kuna Kaunda Mwakitope.
Ndio.
Hata Ruben alikuwa anaweza kucheza kule kulia pia, lakini Bakari Malima alikuwa anaweza kucheza ingawa na wenyewe mabeki wa katikati.
Ndio.
Sasa pale ilikuwa inakuwaje rotation pale ya wachezaji?
Sasa pale mwalimu, unajua timu ya ushindi huwa haibadilishwi. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mimi nilianza kucheza fullback. Mechi ya kwanza ya Yanga na Simba, mimi nilikuwa fullback wa kulia, kushoto akacheza Anuari. Mechi ya kwanza. Lakini kwenye mechi ya Professional Anuari hakucheza. Unaona? Ila alicheza yule Martin. Ule Martin alivyoumia ndo akaingia Anuari. Na ndio mwanzo Anuari kucheza. Lakini mimi nilianza kuanzia mwanzo. Black Stars nilikuwa central defender, mwalimu akaniweka pembeni. Kwa hiyo nilipoingia Yanga timu ya wakubwa nikaanza kucheza full back. Kaunda nafikiri kwa kama vile sio anasema mdogo wangu cheza tu, cheza tu, cheza tu. Wewe cheza tu, wewe bado una wewe cheza tu ndio cheza tu.
Yule ana shida.
Sababu nikicheza kweli na perform vizuri na yeye posho anapata na mdogo wangu cheza usio na wasiwasi, cheza tu.
Na upendo zamani ulikuwepo.
Na upendo ulikuwepo zamani.
Misumari vipi sasa hapa?
Misumari bwana kweli, misumari bwana hiyo bwana misumari
Misumari wewe mko wengi, tusidanganyane. Wewe kama mtu akusini kweli wewe.
ni kweli. Mtu wa kusini ni kusini, Mahmudu amna.
Bwana polisi bwana, hata tuambiane bwana.
Ni kweli. Misumari bwana.
Kwanza nyinyi silaha yenu nipe mkono. Wewe ulikuwa uambiwa nipe mkono.
Natoa mkono.
Ulikuwa unatoa wapi bwana? Hapa ukijambia Bakari mambo hayo wewe hana nakubali. Kwa Bakari siwezi, lakini kwa wewe misumari najua.
Mbona Bakari unamlinda sana?
Sio namlinda kwa sababu mimi namfahamu.
Ndio.
Mimi namfahamu Bakari, yani Bakari ni mtu mwali. Unajua Bakari mjomba wake Mohamed Bakari Tol ndo kamlea, na Tol ni Muislamu safi sana.
Ni kweli, ni kweli.
Wale hawana hayo mambo kabisa.
Na mimi pia mkufunzi wangu kwenye ukocha. Bakari ni kweli.
Kwa hiyo misumari mko mnapelekeana.
Wanasema ipo lakini bwana
Tena kama wewe ulikuwa unakuogopaga watu, wewe ulikuwa mpole mkimya.
sasa ukimya lakini ndio hivyo sasa kwa sababu kusini kwa mimi kuna Mohamed Hussein, kuna Mlima, kuna Mkapa, wote watu kusini. Hata Mzee Abdalla naye mtu wa kusini. Hamna bwana.
Yule Mohamed hadi naona mwenyewe alikuwa nene. Sasa hizo chinga hivi chinga wale chinga sasa wasema bwana watakusini misumari hivi chinga wana tu ilikuwaje pale?
Sasa Chingana tu wale tangu Sokoto walikuwa pacha Bandari.
Walikuwa wanajuana.
Na sisi tulimvuta. Unajua yule hizi timu alizikorofisha. Ali double sign akakimbia.
Alienda maji maji, sasa ni maji maji yule bwana naye yule.
Akaenda Arabuni, Arabuni akarudi tena Mtwara akaona jamani. Tukamwambia mwalimu tumchukue bwana, tumrudishe.
Yule pale muite.
Tukamleta fiti 97 na akaingia hapa. Tukawa naye Ildefonse.
Nakumbuka. Alikuwa anapiga sana magoli. Aliwafunga mpaka Simba mechi moja.
Na kabla hapo nafikiri alichezea nani? Timu gani?
Maji maji sijui.
Nafikiri acha Maji Maji. Maji Maji hakwenda kabisa.
Alisaini Maji alisaini pia.
Itakuwa nini Kariakoo Lindi alicheza.
Kariakoo Lindi amecheza baada ya kutoka Yanga.
Maji Maji alisaini Simba, saini na Yanga.
Alivyotoka Yanga ndo alikwenda Kariakoo Lindi, walienda kupandisha ile timu.
Ni kweli eh?
Alicheza Yanga, yule alicheza Yanga mpaka mwaka 98 msimu ulivyoisha ndo akamwacha. Umeelewa? Wakati huo anaondoka na yeye ndo anaondoka. Sija alivyokuja Gashungu ile.
Shungu.
Umeelewa? Yule kacheza mpaka mwaka 98 alifunga mechi moja goli moja moja draw Simba na Yanga alifunga.
Na Kofi, hata na Kofi 98 hata na mechi na Kofi kuqualify kuingia kwenye makundi.
Alifunga, alikuwepo na alifunga, alikuwepo.
Yeye alikuwepo.
Na alifunga. Yeye alifunga magoli mengi mengi, anachambua Idi Moshi.
Alifunga yeye na Edibili alifunga goli, alifunga nyingi Edibili.
Chambua.
Edibili ndo alifunga nyingi. Chambua kule.
Na Chambua na hapa pia alifunga
Alifunga kule kusawazisha, unajua kutoka 2-2.
2-2.
Yeye ndo yani Sekilojo ndo alisawazisha kule Ethiopia. Lakini mechi hapa tulifunga 6 nafikiri.
Hapa mshinda 6-1.
6-1.
Tena wajamaa walianza kupata goli.
Sasa Mlima tena toka katikati. Kafunga Shatela kana ndio uwezo wake. Mlima alikuwa na uwezo nao, anakuwa na mbio sana sana sana.
Alikuwa na mbio sana yule jamaa yule.
Defense yuko Mtwara.
Yuko Mtwara. Nasikia anafanya nini?
Fundi wa baskeli zikitoka siku kiwandani seat cover kuziunga nini ndo kazi yake.
Seat cover za baskeli nini? Fundi kama Ildefonso Mlima. Tukiambiwaga vijana bwana, jamani kuna watu walikuwa wanacheza mpira wa ajabu sana bwana hapa.
Sana sana. Yaani mimi naweza kusema kwamba Mohamed Hussein na Mlima, Mlima namba 1.
Wanasema mnawasifia tu hao bwana.
Sio mimi, hata na Mtwara wote wanajua kwamba Mlima namba 1.
Mlima.
Hussein alikuwa anafuatia. Mohamed Hussein unajua hata marehemu nani kocha wake nani, kocha nani yule Mdigo nani kocha wa national team alikuwepo Wakosi. Nani? Alikuwa amkubali, eh?
Juma Mgunda. Nani?
Marehemu nani bwana?
Mohamed Hussein?
Mohamed Hussein.
Zakaria Kinanda.
Marehemu Zakaria. Hata Maidi anaingia, alikuwa kama vikibonge, anatoka Newala. Alikuwa yani amkubali kabisa. Lakini unaona bwana, wakati anaitwa Bagio.
Amkubali kama bagi huyo.
Alikuwa amkubali kabisa. Pale
Unajua bwana, walimu wana mitazamo yao kwa wachezaji. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani marehemu Arrigo Sacchi Zakaria Kinanda.
Sana sana sana.
Kinanda hata Edibili alikuwa mkubali.
Sana sana.
Edibili alikuwa mkubali. Unaona, Kinanda alikuwa mkubali Edibili, na nakumbuka Edibili kuna kipindi yani mtu kama Edibili unamwachaje national team? Akawa anamwacha, akawa anamtaga yule Alexander Wilson sijui alikuwa wa timu moja ya Arusha.
Ndio.
Ndo akawa yeye ndo winga wake.
Ndio winga wake.
Asa Kinanda pamoja na kwamba alikuwa kocha wa timu ya taifa, pia alikuwa ni kocha wa klabu.
Wa FC.
By then alikuwa ameondoka Coastal, ameenda Kagera Stars, ndio Kagera Sugar.
Tulipiga 7.
Sasa 8 sio 7.
Tulipiga 7 sio 8.
Edibili ikaja mechi ya Yanga na Kagera, na kipindi hicho Kagera kocha wa timu ya taifa Kinanda afu amuite Edibili. Edibili nasikia alipania akasema leo nakwenda kumuonyesha huyu mwalimu kama anajua mpira.
Ni kweli. Alipiga 4 sio?
Alipiga 5 sio 4, alipiga 5.
Mimi nipo uwanjani. Baadaye akamfuta akaekwa Marehemu Machupa. Naye tukapiga sio 6 naye. Timu hiyo hiyo moja.
Hiyo mechi ya Simba na Yanga kwa mara ya kwanza ilionyeshwa live na TV ile ya bila bila, unakumbuka?
Ndio.
Na huyo anaitwa Shaban Rambo wa Dodoma akatumia ujumbe hapa.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Yaani pia kuna ujumbe una mapema tu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa kheri, tuko pamoja vizuri, endelea kutazama, waambie na wengine watazame.
Sawa sawa.
Sawa. Polisi, vijana wadogo meingia pale Young Africans 95, timing hazikukaa vizuri, pointi moja wakawazidi Simba wakawa mabingwa.
Sawa sawa.
Lakini baada ya hapo 96 mlichukua ligi ya Muungano mkawapikwa nyinyi.
Kwenye ligi ya Muungano. Tuko.
Na baada hapo 96, 97, 98 mlichukua kote kote Muungano na bara mfululizo.
Ndio. Ndio.
Lakini Simba ilikuwa baadaye iko imara, ilikuwa na kina Meja, kina Nteze, kina George Masatu.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Simba imekuja kutawanyika baada ya msimu wa 97, ndio watu wengi walikwenda nje. Lakini 96, 95, Simba ilikuwa imara.
Nje.
Mliwezaje nyinyi vijana wadogo kuchukua ubingwa wa Muungano na bara miaka mitatu mfululizo na Simba iko pale pale?
Unajua hatukuwa vizuri kwenye uongozi, lakini timu ilikuwa iko imara sana. Alafu tulikuwa wamoja sana sisi. Wenzetu walikuwa wako vizuri, walikuwa na wafadhili, kipindi kile Azim walikuwa bado yuko Simba. Lakini sisi Gulamali alikuwa ameshaondoka, tulikuwa kina Mpondela kipindi kile. Sasa nafikiri muungano na nia, alafu kwa sababu timu ilikuwa na vijana wengi wadogo, na tulikuwa tucheze tuonekane tutoke. Nafikiri lile lengo ndio sisi tu perform vizuri kwa kipindi kile. Unaona? Kwa hiyo pamoja kwamba Simba ilikuwa iko imara, iko vivi, kisa sisi wengi tulikuwa tuna matamanio ya kutoka. Kwa hiyo kila mtu alikuwa ana perform vizuri, anacheza kwa juhudi, kwa nguvu ili baadaye atoke. Yaani si aim yetu ilikuwa tuende tukacheze mpira nje, ingawa hatukuweza kucheza mpira nje. Ilishia kwenda baba Uarabuni wapi basi. Lakini lengo letu ilikuwa tukacheze mpira professional nje, twende Ulaya. Ndiko lengo letu. Unaona Simba sisi tulikuwa tumwa nini? Tumewazidi kwenye hilo, lakini kwa wao walikuwa vizuri kweli, timu yao ilikuwa ya kudumu, ya muda mrefu. Sisi kule vijana wachanga na kila kitu, lakini sasa miaka mitatu mzima sisi watu tunakuwa mabingwa muungano na ligi ya bara kwa sababu yeah.
Sawa sawa. Pamoja na hayo, timu changa msimu wa kwanza tu Black Stars inaundwa.
Inakwenda mpaka robo fainali kombe la washindi Afrika.
Ndio.
Robo fainali ambao watu wakifika robo fainali miaka hii ni kelele mitaani, watu hawalali. Robo fainali, robo fainali, robo fainali FC.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini vijana wadogo tu chipkizi under 20 wa Yanga walifika robo fainali kombe hili ambalo Simba kaingia juzi, na nyinyi mlifika mwaka 90.
Ndio. Umeingia juzi.
Mlikuwa wadogo sana, vijana wadogo. Ile timu kipanga na golikipa wenu yule alikuwa ni Godwin Mashoto, wewe na kina Anuari, Mkiamboni mmoja Diblo.
Mashoto marehemu ya.
Joseph Simon alikuwepo kwenye ile timu, lakini hata wale hata ambao waliingizwa kwenye kutoka timu nyingine walikuwa bado ni vijana wadogo. Salvatore Doctor alikuwa ni kijana mdogo, Ejieno au kina Ruben, umeona bwana.
Ni yetu sio.
Mliwezaje? Unajua bibi, mashindano haya Afrika si ya mchezo mchezo haya.
Naweza kusema kama ni mchango pia wa mwalimu. Mwalimu naye alikuwa anahusika. Sisi pamoja na sisi wachezaji tulikuwa tuna malengo, lakini mwalimu pia naye alikuwa anahusika. Yule mwalimu alikuwa anapenda sana umoja. Alikuwa anapenda sana yaani kwamba unajua ili timu iwe bora, mwalimu pia naye anachangia kutoa ushawishi kwamba kwa nini wewe usiwe hivi? Mbona wala uko vile? Kwa hiyo ili mshinde atakiwa mfanye nini? Kwa hiyo mchango mkubwa wa mwalimu na umoja wa sisi wachezaji ndio fasi tufikie hapa. Watu wana umri mdogo. Kwa hiyo mwalimu Tambwe Leya alikuwa na falsafa yake juu ya, alikuwa ni ana mhamasishaji mkubwa sana. Nafikiri kama walimu wengi wana tabia hiyo. Unajua mwalimu mwingine akitoka mazoezini ameshamaliza. Lakini yule mzee alikuwa anakuwa na sisi hata vyumba, sometimes vyumbani anakuja kwenye chakula hatujala, yeye anakuja anaangalia mnakulaje? Mbona wewe chakula kingi? Unaumwa? Una shida gani? Daktari hebu muangalie, vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa muda mrefu tunakuwa naye pamoja. Kila wakati tuna vikao, anaita group hii, anawaelezea jambo fulani, group hii jambo fulani, au anakuta mmoja mmoja anakuelezea, anakutia morali, fanya hivi, fanya hivi, kila kitu. Kwa hiyo nafikiri Tambwe Leya alikuwa na falsafa fulani ya kwamba kumjenga mchezaji. Alafu yule mwalimu alisomea Ufaransa na Brazil ya.
Na Brazil.
Unaona? Nafikiri lazima Brazil inakuwa bora kwa sababu hii. Unaona maana? Kwa nini wewe kama Brazil, wewe kama Cafu, wewe kama Romario, wewe kama nani, vitu kama hivyo. Wewe kama Pele, si nini? Kwa hiyo nafikiri mwalimu pia na alichangia sana siku wa vile.
Sawa sawa. Mmepata tu mashindano ya Afrika Mashariki na Kati ambayo na nyinyi mlisha tu nusu fainali, na inakuja ratiba ya kombe la shirikisho, umeona, ambalo ndio kombe la washindi wakati huo. Mechi ya kwanza tu umeona bwana, mnapewa, ilikuwa ni raundi ya kwanza, mnacheza na Vaal Professional Afrika Kusini.
Ndio.
Timu ya Afrika Kusini bwana, kuitoa si jambo jepesi jepesi yani.
Ndio.
Vaal Professional kipindi hicho ndio timu ambayo moja kati ya timu tatu bora nne za kule, baada ya unajua hata hizi Kaizer wakati ule zilikuwa kama Kaizer Orlando wakati huo bado Vaal Professional.
Za kule. Timu za wananchi zilikuwa tu.
Mliwezaje kuitoa hii Vaal Professional
Kwa sababu tulikuwa tuna tayari tumesha mashindano ya ligi ya nini, ligi Kombe la Afrika Mashariki tayari tuna kidogo tumepata kama exposure fulani.
kombe la Afrika Mashariki na Kati?
Tumeenda kule. Alafu unasema tuna nia, unajua tulikuwa na nia.
Mlishinda 2-1 hapa,
Kule tu kutoka sare.
2-2, na kule goli la kusalisha alifunga Nonda Shabana, ndo likampa ulaji hilo hilo.
Nonda Shabani. Leo ndo limpa yeye nafasi hapo.
Nasikia alipiga bonge ya hilo goli linasimuliwa.
Nonda alikuwa na uwezo mmoja binafsi. Unaona kwamba unaweza kuwa mnafanya vitu vya pamoja, lakini yeye kama yeye anasema nipe hapa, nipe. Anakuambia polisi nipe, unampa. Wewe nipe hapo, wewe nipe. Basi Nonda una mtu, wewe nipe, unampa na tani. Alikuwa na nguvu sana za miguu. Kwa hiyo alienda yeye, baada kupiga cross, akupiga cross, alisogea hapa hapa kwenye near post. Akapiga hapa kipa, sababu alikuwa na nguvu ya kupiga. Kipa ile kusave, akaijaza golini. 2-2.
Goli na ndio liliwavusheni nyinyi.
Ndio hiyo sisi tukaja nao hapa tukapiga 2-1. Baada hapo tucheza na Simba.
Ambuka mko vizuri.
Tulikuwa tuko vizuri sana ya.
Mnakwenda robo finali, mnakutana na timu inaitwa Blackpool kutoka Zimbabwe.
Na Zimbabwe.
Mungu saidia. Mechi ya kwanza mnafungwa 2-1 kule. Goli la Yanga alifunga nani kule?
Nafikiri itakuwa
Mohamed.
Sekilojo.
Sio Beni.
Sekilojo. Blackpool. Chambua.
Chambua.
Chambua tubeba kule tubebe na Ethiopia.
Sasa sawa.
Chambua.
Sasa mnarudi hapa nyumbani mechi ya marudiano, mnataka mshinde goli hili 1-0.
Moja.
Magazeti yote. Kwanza unajua Yanga timu ya magazeti. Magazeti yote yanajua mazuri wakati huo. Ni basi wapi wameandika Yanga, watu wala kama robo finali nusu finali mmeenda hivi.
So maana tu wananchi.
Umeona? Lakini mkapigwa goli 2 tena hapa. Ilikuwaje?
Pale kidogo migogoro ilitokea, migogoro kidogo na uongozi ndio umeanza kugombana sasa pale. Kocha na uongozi wanagombana. Kocha ile Blackpool.
Kocha kwa Kayuni. Kwa nani? Kwa Kayuni mwenyewe Tambwe.
Nafikiri bado
Tambwe unajua aliondokaga kuna wakati tokei
nafikiri bado mechi la Blackpool kocha Tambwe Leya.
Tambwe Leya.
Yeah.
Ilikuwaje?
Tulianza tulikaa Palm Beach.
Pambiche.
Ndio tukaa kule siku kuingia kwenye mechi tulikuwa Palm. Unajua sisi tunakaa kambi, tunakaa Bagamoyo, kwenda kwenye mechi, tunakuja mjini huku, tunamkia kwenye mechi. Sasa nafikiri mwalimu anataka hivi, uongozi hautaki. Mwalimu anataka mulale labda saa 4 au saa 3, uongozi yaani kulikuwa na kutoelewana kati ya uongozi na kuna kitu pale.
Kuna kitu kilizungumzwa wakati ule. Nasikia mlikaa kambini mmepumzika siku moja kabla ya mechi. Akaja kiongozi akamwambia hao wanatakiwa waende kwenye tambiko makaburi ya Ilala. Ilala kwa makaburi fulani pale pale sasa hivi ndo sijui ndo kuna ndo hapa kuna hii barabara inayopita sasa hivi.
Ndio njia hii ambayo nikawawa.
Nasikia mnaenda makaburini pale usiku ndo ile mlichelewa kulala. Ni kweli? Tuambie ukweli.
Sio kweli. Sio kweli, ila tu kulikuwa kuna tofautiana ya uongozi na benchi la ufundi.
Kwa nini mlikuwa mnachelewa kulala?
Mambo mengi yani sasa vikao vinakuwa vingi kupitiliza.
Vikao vipi? Vikao vipi?
Yaani wao walifikiria hapo kuongea sana nje ya uwanja itatusaidia sana sisi kushinda ile mechi.
Sasa pale uongozi ule muongeaji alikuwa, sababu mwenyekiti alikuwa mzee Katundu.
Ndio.
Katibu wake alikuwa Kaso, alikuwa saji uzuru marehemu Mpondela.
Ndio.
Sawa bwana.
Sawa.
Sawa wale sio watu wa siasa. Wewe sema tu ukweli, mlikuwa mnakwenda kwenye dua, visomo.
Ndio nakwambia hapana, yani viongozi, katibu na pengine mwenyekiti hawaji, lakini kuna viongozi wa katikati hapa. Pamoja na watu ambao marafiki wa Yanga. Unajua Yanga ina marafiki wengi sana. Sio viongozi lakini marafiki. Nao wana say.
Yaani wale matajiri.
Na wao pia wana kauli kwenye ndani ya klabu.
Marehemu Abbas Gulamali kipindi kile alikuwa yupo pembeni ya timu.
Abasi akatoa, Abasi hapa yuko pembeni na kama hapo kuna mtu muhindi mmoja anaitwa Patwa, Ramesh Patwa.
Na Babu Viranya alikuwepo marehemu.
Virani naye pia yuko pembeni naye. Unaona? Hapo Patwa peke yake ndio amebakia Yanga Afrika.
Ramesh Patwa.
Ndio amebakia pale tena alipata na uongozi.
Patwa.
Yeye anagombea kabisa uongozi.
Yeye alikuwa si mweka hazina, yeye wenzake mweka hazina tu.
Yeye kugombea hela hela tu.
Yeye mweka hazina.
Patwa ndio tulikuwa naye. Sasa kwa hiyo kuna watu pale marafiki wa Yanga ndio wanakuja usiku, bwana fanyeni hivi, fanyeni hivi. Sasa mwalimu naye ana programu zake. Kwa hiyo nafikiri ile mechi tulishindwa kizembe kwa sababu kutofautiana kiitikadi kati ya
Asa fanyeni, yani mtu ana, yani kwanza hizo gasi za mtu kutoka huko alipotoka aje kwenye kambi ya timu. Timu na uongozi, na kuna uongozi wa timu, kuna mwalimu, kuna meneja wa timu, umeelewa bwana? Lakini kuna mwenyekiti na katibu. Inakuwaje mtu anakuwa anaingia tu kwenye kambi ya timu anaanza fanyeni hivi, fanyeni hivi?
Huyo anaokuja na bora apewa release. Unajua unaweza kuwa kiongozi, umechaguliwa kikatiba, lakini kwa huna kitu. Wewe ni una mapenzi na timu lakini huna uwezo. Sasa wale wenye uwezo ndio walikuwa wanaongoza timu. Unaona? Wao ndio wanaweza kununua socks, wanaweza kutunulia chakula. Unajua kuna kipindi Yanga mnakaa kambini hamjui mtakula saa ngapi.
Kivipi?
Hali ilikuwa mbaya kiuchumi.
Kivipi? Hayo si kwa baadaye sana mwaka 97 98 wakati wa marehemu Ngozoma.
Sawa, sawa, na sio hiyo, sawa. Hiyo kitu inatokea.
Na hiyo Yanga ya mwaka 95 96 ni kipindi ambacho unajua marehemu Mpondela alikuwa kwanza alikuwa ni mtu wa mjini, alikuwa anafanya kazi shirika la umma, alikuwa anafahamiana na watu hata wakati wafadhili hao wa kiasia walipoondoka ondoka, yeye alikwenda akawaconvince watu wengine wazao wazalendo kusaidia timu.
Sawa. Sawa.
Nakumbuka AM Investments Masawe alikuwa anawasaidia Yanga mpaka mlikuwa mnavaa jezi imeandikwa AM Investments, lakini Freeman Mbowe, rais mwenyekiti wa Chadema, mlivaa jezi imeandikwa Club Bilcanas na alikuwa anaweka mzigo Yanga.
Sawa. Sawa.
Unajua Mbowe Yanga.
Sasa mimi nafikiri
Taratibu kwanza, umeelewa? Alafu nyinyi mko mnakaa kwenye hoteli za Masawe, alafu lakini pia White Sands, marehemu nani Jitu, si ndio? Si ndio? Naye alikuwa anaweka mzigo Yanga. Yeye Mpondela alikuwa anakwenda na watafuta watu. Umeshanielewa? Bila kumbuka sana kipindi hicho yani.
Ni kweli.
Na mlivaa jezi zote hizo. Japo baada ya Bob Soap zile mzee Virani kujitoa pembeni Yanga kweli pale tafrani ilitokea. Na Mwalimu Basi kaa pembeni. Lakini Mpondela alipenetrate na ndio alikwenda akampata paka Mengi. Mengi ndo akashauri Yanga iwe kampuni. So ziki zilikuja Yanga baada ya uongozi wa marehemu Mpondela na Dr. Katundu kuondoka. Alipoingia Ngozoma Matunda alikosa support, akaanza kurudi kuabudu tena wafadhili wa Kiesia, na ndo kipindi ambacho tulishuhudia paka marehemu Abasi alirudi tena Yanga. Tuko pamoja? Si Abasi ndo wewe ushaondoka Yanga paka 99 na kwenda na timu inacho ubingwa wa Kagame kule. Na ndo kipindi hali ilikuwa ngumu mpaka Tarimba naye ikabidi sasa Tarimba naye na kina marehemu Sauko, umeona bwana, kwa wanaiteka ile timu mpaka ndo issue ya container la Bakari hilo.
Kidango ya matunda hiyo.
Umenyelewa? Ndo kuja kuteka teka ndo wale sasa wakaja na revolution na kuifanya Yanga iwe kampuni. Marehemu Abasi Tarimba. Je, Yanga hii ya leo kuna mkono mkubwa, mchango mkubwa wa Tarimba Yanga hii ya mabadiliko ya mapinduzi. Sasa turudi pale. Yanga yenu mpaka mnakwenda kucheza na Blackpool ilikuwa haina dhiki na haina njaa. Tukubaliane kwanza hivyo. Mwalimu Tambwe Leya, uongozi umekaa vizuri, support ilikuwepo.
Nimekutajia watu walikuwa wanaweka mzigo. White Sands Hotel. Sawa bwana. Freeman Mbowe, Club Bilcanas, si ndio bwana?
Billicanas.
Na Alex Masawe, AM Investment.
M Investment.
Na mlikuwa mnapewa posho vizuri za safari. Ndio.
Unajua
Unashanganya mambo, unashanganya ile Yanga ya njaa ile ya bakuli naikumbuka.
sawa, yaani kwamba sawa kulikuwa tunavaa hizo jezi za watu ambao wana kama hivyo hoteli nini, AM Investment, Billicanas Club, lakini hatukuwa na hali nzuri ya kivile.
Sawa, haiwezekani kwamba White Sands, unajua kuna kipindi mlikaa paka kambi White Sands nyinyi.
White Sand sawa.
Mechi moja si ndio mechi na Simba imetoa draw, mmetoka kule Bagamoyo mkalala White Sands mkaingia pale.
Sawa. Sawa, lakini sasa bado tu ni tofauti. Unajua kuna tofauti nyingi yaani ndani ya hizi timu Mahmudu zina mambo mengi sana, kwa sababu unaweza kukuta mwalimu anataka hivi, lakini mwalimu kipindi kile hana nguvu. Yaani mwalimu saa zingine hata line up anapangiwa.
Tambwe.
Hey, alikuwa saa zingine mimi nimepanga hivi, hapana, usimweke leo Mkapa, leo mweke yule Martin. Kwa sababu gani? Huyu Mkapa juzi alikuwa anaongea na fulani. Hiyo kwa inatokea pia kwenye timu.
Okay.
Mwalimu anamfuata, bana, nimeambiwa nisikupange leo. Yaani kulikuwa na vitu fulani ambavyo kwa vinavuka ule utawala, yaani vilikuwa haviko kwenye utawala wa kikocha.
Kuna mtu anaitwa Sule Msiagi hapa wa Arusha. Anakumegea, anakuambia da, yule jamaa alikuwa fundi sana. Sawa. Anyway, Menda, sisi tunachoweza kuzungumza hapa ni kwamba mlifungwa 2-1 wakati, yani tatizo vyombo vya habari vilikuwa vimeshawavusha. Na ile kwa sababu mlikuwa mna uchungu wa kuvunja rekodi ya Simba kwenda finali kombe la CAF.
Kwamba basi na mpira pia nao, mpira jua ni mpira ni mpira.
Afu hata magoli mlofungwa siku ile.
Mpira ni mpira, unajua unaweza ukasema kwamba tunaenda leo tutacheza kwa kiwango hichi, lakini ukashangaa ukafika ndani ya uwanja kile unachojaribu kinashindikana. Hiyo ipo kwenye soka.
Ile goli la hapa sasa ifunga Victor Bambo 2-1. Victor Bambo ndafunga goli hapa kwenye 2-1.
Tabambo aliingia Yanga mwaka 96 nafikiri atokea Malindi. Sasa sikumbuki vizuri alifunga nani, nafikiri itakuwa mechi nyingine.
Basi inakuwa ni mechi nyingine.
Kipi Benoga alikuwepo, tulikuwa naye.
Ben Loga alikuwepo.
Benoga tulikuwa naye tangu 95.
Mungu apumzishe kwa amani bwana, striker ya mpira.
Benoga tulikuwa naye Benoga.
Sawa. Unajua kuna vitu vingine hata ukiambia kizazi cha sasa hivi bwana kwamba Yanga walifika hivi wakaja wakatolewa hivi, yani tafsiri yake ni uzembe. Na maneno mengi yalikuwa yanazungumzwa ikiwemo hiyo kwamba mlikuja mkaamshwa usiku kwamba twende kwa mtaalamu, wengine wanasema sijui mlikwenda Ilala pale. Najua mlikula yamini, hamwezi kusema. Hamwezi kusema. Lakini nafsi yako inajua. Watu waliwaona. Unajua Ilala pale ni mjini sana.
Timu za watu hizo.
Au mwaka mmoja baadaye tu yale makaburi yakaja yakauzwa. Hivi kwani polisi mnapokwenda makaburi huwa mnafanyaga nini? Mkienda kuomba dua, sijui kuomba. Nini mnafanyaje? Mnafanyaje? Mtusaidie.
Makaburini si mambo ya kiimani bwana. Haya mambo ya kiimani.
Ndio.
Mambo ya kiimani kama vile matambiko fulani, wafu hawaombwi.
Mnaenda kuomba kwa wafu.
Unaona bwana?
Yaani tambiko linawaelekeza
Kwa sababu kuna watu pengine wanapenda kile kitu, wapo wamelala kule mbele za haki, kwa hiyo mnaenda kule baraka zao kwamba wao, unajua unahisi kwamba aliokufa pengine yuko tayari ashafika, yuko jirani na Mwenyezi Mungu.
Mnaenda kuomba baraka zao. Ndio, of course.
Kwa imani hizo. Sasa mambo ya kiimani, mambo ambayo sio rasmi kwenye vitabu, lakini inatengenezwa, lakini sio kwamba ni tamaduni tu, tuseme ni tamaduni zetu sisi wa Afrika.
Kwa hiyo tuseme hata mafanikio yenu yale ya kuchukua ubingwa mara back to back hiyo mara tatu bara na muungano kwa sababu ya hizo hayo matambiko mlikuwa mnafanya na si mafundisho mazuri ya Tambwe Leya.
Hapana, hapana. Hapana, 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 hapana. Uwezo binafsi, uwezo wa wachezaji, muunganiko wa timu.
Ngoja Simba na Yanga bwana, mambo mengi sana. Simba na Yanga timu inafanikiwa. Ikifanikiwa, si ndio? Kuna mtaalamu anasifiwa.
Ndio.
Alafu kuna zile kamati za fitna, zile kamati za kutoa rushwa, kutuma mizigo, miamala zile, ndio anapata sifa. Unasikia bwana, yule fulani bonge la kiongozi, mpiganaji yule, anajua mambo yule. Yule mwaka kuhonga marefa ndio mwenyewe mahiri yule. Yule muhongaji mzuri wa marefa bwana, yule wachezaji kuwahonga yule ndio anajua. Hapo timu imefanikiwa. Timu ikifeli, mwalimu, wachezaji.
Mwalimu, wachezaji, uongozi. Hizo ni idara ambazo zinatoa muunganiko timu kupata mafanikio.
Yaani Simba na Yanga ni starehe sana.
Sema nanga. Hizo ni idara. Sasa ukiwa nje huwezi kuzielewa, lakini ukiwa ndani ndio unamjua mzee fulani, unamjua yule nani, unamjua yule nani, unamjua yule nani, unamjua nani.
Mimi na rafiki yangu mmoja hivi ni mtu wa Kigoma, yaani huyo Anaishi kwenye maisha ya klabu hizi mbili. Sifa yake kubwa kwamba yeye ni mtu wa kupenetrate, kuingia, kupeleka mzigo.
Mm.
Huwezi amini mpaka majukumu ya kitaifa waga anapewa.
Anapewa.
Sasa timu ikifungwa fukuza Mokache, timu ikifuzwa fukuza sijui kocha wa klabu.
Mm. Hizo timu kule zina mambo mengi man.
Sawa. Miaka miwili baadaye tena mkafanya kitu kingine kikubwa, mmechukua ubingwa mara tatu mfululizo bara na Muungano, mmekwenda robo finali kombe la washindi. Mwaka 98 mnakwenda tena robo finali ligi ya mabingwa Afrika, robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Mnaweka rekodi kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kuingia kwenye michuano ya kwenye hatua ya makundi ya michuano hii ya Afrika. Rekodi hiyo imewekwa 98. Lakini ni vijana wale ambao sasa ndio walikuwa wanaanza kukomaa, angalau hata vindevu tunaanza kuona sasa vya kiutu uzima vinakomaa. Lakini mlifanya mambo makubwa sana katika miaka hii ya 90, 95 kuja mwaka 2000. Mlifanya mambo makubwa sana Yanga.
Ndio.
Nini na hali unavyosema, na kweli wakati wa marehemu Mzee Ngozoma pale hali ilikuwa ngumu mno Yanga, ilikuwa ngumu mno sana.
Mm. Mm. Mm.
Ni kipindi ambacho mabakuli yanatembezwa, kipindi ambacho tulishuhudia Yanga wanaanza mashindano mpaka wanamaliza na jezi ile ile, kipindi ambacho tulishuhudia jezi ya Yanga inabandikwa plasta.
Mm. Mm. Mm.
Life GSM kwa kweli imekuja Yanga wako mashindano makubwa Kagame Uganda, jezi ya mchezaji wa Yanga imebandikwa zile plasta ile namba.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa. Hali ilikuwa ni ngumu mno.
Ni kweli.
Viatu mtu akitaka kuingia Yanga ilikuwa inabidi mnavua huyu avae uingie.
Mpaka tunazimana ndio.
Hali ilikuwa ngumu sana, hali ilikuwa ngumu sana.
Ni kweli, ni kweli.
Mliwezaje lakini kupata mafanikio hayo pamoja na hali ngumu hiyo?
Tulipata mafanikio, unajua kama nitajaribu kurudia tena kwamba tupate mafanikio kwa sababu ya tulikuwa tuna lengo. Kwamba kila mmoja alitambua kwamba natakiwa tucheze tupate mafanikio. Tucheze ili tucheze professional. Unaona, kwa hiyo nafikiri juhudi ya kila mmoja, muunganiko wa kitimu ndio tufanye sisi tufikie hatua ile. Lakini kweli hali ya kitimu ilikuwa ni mbaya kweli. Mbaya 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 sana. Sasa na kipindi hicho sasa tunafikia hatua ile, sisi ndio unafikia ndio mpaka kula ilikuwa shida. Unajua, wanachama sisi ndio wanatusaidia si kula, tuko kambini tunakaa chuo cha posta kule, chuo cha simu pale Kijitonyama kama nakumbuka.
Nakumbuka kambi maarufu ile.
Lakini tulikuwa pale na tulikuwa na Fredi na marehemu nani?
Tito Oswald Mwaluvanda ndo anawapeleka timu robo finali.
Maluvanda. Unaona? Na wale ndio tulinge, na wale sio piga simu makundi.
Tena bwana Tito bwana alivyokuja pale kipindi kile nakumbuka Kayuna alisusa timu. Alijitoa. Kayuna hali ilikuwa ngumu, haieleweki, unajua professional mwalimu msomi bwana Mtanzania akajitoa.
Ndio. Ndio akachukua Tito.
Kujitoa Yanga haina uwezo wa kuajiri tena kocha.
Mm.
Marehemu Ngozo wa Matunda, watu wanataka kocha kocha kocha, akamchukua marehemu Tito akampeleka.
Mm. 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 Mm.
Watu wakambuu, bwana mwalimu gani huyu bwana hafai huyu kocha kocha gani anakuja kaunda pale.
Mm. Mm.
Mwalimu Tito alikuwa anazomewa Yanga, tunakumbuka eh?
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Ikabidi sasa marehemu Ngozoma aende akatoa utetezi kwa vyombo vya habari.
Mm. Mm.
Jamani, tunatafuta mwalimu huyu tumemleta kama msimamizi wa mazoezi kipindi hiki, mwacheni mpendo chikano.
Mm.
Msimamizi wa mazoezi anakwenda kuchukua ubingwa wa ligi, anakwenda kuchukua, anapeleka timu kwenye robo finali, anakwenda kuweka rekodi.
Mm. Mm. Ni kweli.
Nakumbuka sana that story.
Kwa hiyo kulikuwa na timu ambayo kwanza iko imara. Unajua sisi tuliitengeneza. Unajua tushajua kama mambo mwalimu wanasema mwalimu hana uwezo. Sasa tufanyeje? Kwa hiyo sisi wenyewe kwa tulikuwa tuna malengo. Unaona, utasema mazoezini yani nusu saa kabla sisi tuko mazoezini. Tunafanya mazoezi. Na afu wenyewe huwa tunakemeana. Kama wewe mtangazaji hapa uji mazoezini, mchezaji uji mazoezini bwana, sisi hatuwezi tunafanya kazi tukuletee hela. Sababu sisi hapa lazima tufanye kazi, tuwini, tupate pesa. Unajua lazima ucheze upate wini, upate ile 60%. Bila hivyo hatuna mshahara, hatuna chochote.
60% Ndio.
Unaona?
Na hiyo ndio ilikuwa na motivate mshinde.
Kwa hiyo sasa wewe kwa hiyo ama tushinde.
Nakumbuka hapo ulipokaa alikaa Idi Moshi akaniambia wakati wao wanacheza njia pekee ya kupata ile ilikuwa ni kushinda mechi.
Ni kushinda mechi, upate hela.
Ndio mapata ile 60% mapata mlango. Na yanakuwa yashapigwa pigwa katikati hapo. Kwanza kuna kuja kuna ile makato rasmi. Sijui DRF BMT sijui nini tunajichangie ikishapunguzwa ile. Afu ile ikifika kwa uongozi kidogo lazima rujum ile mwenyewe aisemesha. Sasa hapa rafiki yangu huyu Yomba Yomba Songea, Yomba Yomba Madaba huyu anakufuatilia.
Mm. Mm.
Alicheza mpira na yeye lakini kuna mtu anaitwa Mikdadi Mahmud, namfahamu, mtangazaji nguli kabisa.
Mm. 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 Ni kweli.
Huyu alitangaza mechi Yanga anakufa goli 6-0.
Mm.
Katikati alishi maneno alikuwa yatoki sababu na yeye mwenyewe mwananchi.
Mm.
Anakuambia akianza kunisimulia gari mpaka namhurumia. Tulifungwa 6. Kabeli kwa sijui kipa mwenyewe magoli yanaingia. Hapa ameandika ujumbe sema, Mahmud, mtafute mfadhili kindaki wa Yanga Shiraz Sharif, nasikia yuko Dar, anaishi Canada, atakupa mengi. Contact mpiga picha maarufu Adash Nayar through Daily News wa Islam. Sawa, nashukuru kaka Mikdadi Mahmud. Shirazi nimekuwa nikimtafuta sana na mara ya mwisho Niliwasiliana na Adolfo ambaye ni mtu wake wa karibu, akaambia anaishi mjini kule, ila katikati kuna habari tofauti sana kuhusu yeye, mara anaumwa, ameenda nje wapi, na anaendelea kumtafuta Shirazi. Ni kuahidi tu kwamba Mungu akijalia, Jumapili ijayo bwana Mikdad Mahmud hapa kwenye kiti alichokaa polisi atakaa Maradona wa Mwanza, Khalid Bitebo Zembwela. Yeye atakuja kumaliza utata wa wiki iliyopita kwamba Yanga walitia mpira kwa pani dhidi ya Pamba au hawakutia mpira kwa pani dhidi ya Pamba. Lakini Bitebo ana stori nyingi sana. Yeye kama mchezaji namba 10 wa enzi hizo wa klabu ya Pamba TP Lindanda ile ilikuwa inatamba kabisa, dakika za timu za Flamingo, timu zile za Brazil zilikuja wakacheza. Unajua ukubwa wa Brazil walikwenda wale wakacheza na Pamba pale na mambo mengine mengi, mkoa wa Mwanza kisoka kupanda na kushuka. Bitebo atakuja atakaa hapo. Na juhudi za kumtafuta Shirazi Sharifu, muasisi wa Pan Africans na mmoja wa wafadhili wa mwanzoni wa klabu ya Yanga zinaendelea inshallah. Naam, narudi kwako. Kwa tuko hapo kwenye mafanikio ya Yanga na hali halisi ya kiuchumi ndani ya Yanga. Naona ni vitu ambavyo vilikuwa havioani, umekuja umetupa siri kwamba ile 60% ndio ambayo ilikuwa inaleta motivation pale mpaka mkawa mnapata hayo mafanikio.
Mafanikio.
Sasa tayari sasa hivi ni saa 3 na dakika kadhaa. Asha tukapate kidogo ujumbe studio, tutarejea kuja kumalizana na wewe.
Sawa.
Mwibu Kano anapasha misuli moto. Mwibu akiwa coach, sawa bwana, akiwa coach alipata mafanikio makubwa sana. Na sasa amekuwa administrator, kiongozi, CEO, anapandisha timu ligi kuu.
Sawa sawa.
Ndio mtu ambaye atakupokea kitabu. Pata ujumbe kidogo studio.
Naam. Tumerejea hapa na kutana na ujumbe naitwa Yanga Damu Jangwani. Mahmud, kiukweli Tito Mwaluvanda alikuwa bonge la kocha aliyesoma Ujerumani. Ndio maana hata alipoletwa Raul Shungu na yeye kuomba kuwa msaidizi wa Shungu aliugomea uongozi akitaka Shungu na yeye wawekewe vyeti mezani, nakumbuke, ili waangalie nani ana CV bora, lakini uongozi wa Yanga haukutaka na kuamua kumtimua Mwaluvanda na kumpa timu Shungu aliyokwenda kututia kwenye michuano ya CAF. Umesikia hii hoja? Na wewe ulikuwepo kwenye hii timu wakati 98, mlikuwa mnapigwa tu.
Ni kweli.
Mnapigwa, mnapigwa tena. Afu sio mnapigwa, mnapigwa kweli kweli. 6 zilikuwepo, 4 zilikuwepo. Mlipigwa 6 Casablanca, mkapigwa 4 South Africa.
Na Manning Ranger Durban.
Si ndio bwana? Na Manning Rangers mlikula 4 mpaka mkapoteana.
Sawa.
Au sio?
Ni kweli.
Mlipigwa 2 na ASEC.
Ivory Coast. Kenda Morocco.
Mechi za away mlifungwa goli 12 za away tu hizo.
Sawa.
Takukumbusha.
Sawa.
2 za ASEC mechi ya kwanza 2-1.
Sawa.
6 za Raja 8 na 4 za walikuwa Manning Rangers wale, Manning Rangers.
Sawa. Afrika Kusini. Manning Rangers ya Durban.
Yanga ilikuwa haijawahi kufungwa vile South Africa na haijatokea tena Yanga kafungwa vile. Kuna timu ndio zinafungwa hizo goli. Hiyo tu mara moja. Sababu Yanga amecheza na Moroka Swallows hakufungwa hivyo timu za South Africa. Yanga amecheza na Val, kamtoa Val. Sawa bwana. Yanga baadaye akacheza na Mamelodi Sundowns, umeelewa? Yanga alifungwa 3-2. Mamelodi unaiona 3-2 na ile ilikuwa ni ya moto. Wakaenda mwanzo akatoka draw 3-3. Sijui umeelewa.
Nakuelewa.
Lakini ndio nyinyi mkwenda kuitia aibu Yanga, mlifungwa 4. Timu ya kwanza na timu pekee ya Yanga mlifungwa nyinyi 4.
Ndio nilikuwa naongea kitu kimoja hapa mwanzo kwamba kufikia hatua ile tulikuwa na Minziro na Maluvanda. Sawa?
Ndio tulivyofuzu.
Lakini baada ya mafanikio ni tabia sisi wa Tanzania kwamba kuona kwamba labda polisi hii hatua aliofikia ni bahati tu, hana uwezo. Lakini mimi nafikiri kwamba ni wakati sasa hivi nafikiri watu waachwe wafanye waone. Sasa Maluvanda na Fredi walionekana kwamba kwa hatua ile pale walibahatisha, akapigwa chini, akaingia nani? Akaingia Shungu.
Tena bwana, kitu ambacho kilimuuma sana marehemu Mwaluvanda, mimi nakumbuka nilikuwa namuhoji kabisa. Anasema anaita, mimi nimeingia kwenye mashindano haya nimeitoa Rayon Sport.
Ni kweli.
Rayon ya kocha ndo huyu huyu Shungu.
Roho Shungu.
Leo hii anaitwa mtu nilomtoa aje kuja kuwa kocha wangu. Sasa siri anajua Francis Mponjoli Kifukwe.
Ni kweli.
Hii ndo anajua sisi, sababu kabla ya hapo wakati Yanga ipo na Mwalimu Kayuni, mlikwenda kwenye mashindano ya Afrika Mashariki na Kati kule Zanzibar. Yalifanyika 98 lakini 97 mwishoni kwa Desemba. Na ile timu ilikuwa ina maandalizi, mliokotoka tu mkaenda.
Ndio. Sawa.
Wale Rayon wakaitoa Yanga, walifunga goli 3.
Sawa.
Umeona?
Ni kweli.
Ndo watu wakamjua mara ya kwanza Shungu. Si kilichofanyika, umeelewa? Mpira ambao alikuwa anacheza yeye Mwaluvanda. Mwaluvanda alikuwa na mpira wa kuutembeza. Ile kwa umpa Malaysia ile Yanga type kabisa ile.
Sawa.
Ile papu imepigwa kwenye njia, amekimbia, na ndio maana kipindi hata Amlima alionekana na thamani, Edibili mpaka anafunga goli, anafunga 5 kwenye goli 8 yule Mwaluvanda unajua.
Ana thamani. Ana thamani.
Ile Yanga Mwaluvanda mtu anakula goli 8.
Ni kweli.
Na Yanga hiyo goli 8, Yanga kushinda 5-4 ilikuwa jambo la kawaida.
Ni kweli. Sana.
5-3 katika ligi ile jambo la kawaida.
Sana. Yaani mechi bado ligi bado mechi 6 7.
Ile Yanga mechi kibao Simba hata haonekani yuko wapi.
Mwisho kwa mabao. Ni kweli.
Sasa unajua bwana, wakati mwingine hii kitu ya falsafa. Azam FC wameajiri pale director of football. Sawa? Tiboroa. Yaani kuna vitu lazima viwepo kusimamia misingi ya timu. Falsafa. Falsafa. Huyu Yanga sasa hivi amepoteza falsafa yake.
Ni kweli.
Sasa hivi Yanga wenyewe wanataka biliani.
Ni kweli.
Oh, Yanga haijawahi kufanikiwa kwa type ya mpira huo.
Ni kweli.
Umeshanielewa?
Ni kweli.
Inaichelewesha timu. Yanga haijawahi kufanikiwa kwa staili hiyo. Yanga inapata magoli mengi kwa sababu ya mashambulizi ya haraka. Sasa ilikuja tamaa ya Yanga anataka wacheze mpira mzuri. Ndio Rayon alivyokuwa anacheza, mpira unatembea, unatembea.
Ndio Shungu.
Yanga ile hii mipira hii mirefu Yanga walikuwa hawaitaki. Sasa Yanga ilikuwa na wachezaji gani? Kulikuwa kuna watembezaji mipira pale? Hawakuwepo. Kwa mabadiliko kutoka kwenye mfumo, benchi la ufundi ndio alikuja akafanya Yanga iwe timu mpya na nyingine na vitu vingine kabisa kwenye timu, ndio hata ikafanya vibaya.
Ni kweli, sahihi kabisa. Ni kweli.
Au watembezaji wa mipira walikuwa hawapo. Salvatore Edward sio type yake.
Dokta anafinya, anatoa, anapiga through pass inaenda. Yaani sio mpira wa kuanza kucheza sio Yanga sio mpira wao.
Sio mpira wao.
Na ndio Shungu ndo alileta ule mpira. Kwa hiyo ndio maana baada ya muda ile Yanga yenu ikaja, Shungu alivyokuja ku implement vitu vyake pale, timu ikaja kukaa vizuri sasa.
Akaja kuvuruga.
Sawa, huko tumekwenda tumeona na muda unakimbia. Niambie, baada ya mafanikio yote 98 mmeenda group stage ya Afrika, wewe ulikuwa mmoja kati ya majina 6 yaliyokuwa mstari mwekundu pale Yanga.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Mimi nakumbuka. Nataka tu useme kitu ambacho sasa nitakukumbusha.
Sababu ya msingi kabisa ni kuongea ukweli.
Ukweli gani?
Ukweli kwamba kuna mapungufu kwenye timu. Sasa kwa sababu timu ilikuwa uongozi hautaki wewe uongee kile ambacho cha ukweli. Wanakutia kwenye grupu la wewe kwamba nini ni mtovu wa nidhamu. Kwa hiyo ukitaka kuongea ukweli kwenye klabu za Simba na Yanga ni shida.
Sawa.
Kwa hiyo sababu ni hiyo.
Nitakuja hapo. Kuna mtu anaitwa ana jina. Asalamu alaykum kama Mudu akina Shafi Bora Mohamed Bora wa Majimaji Songea wako wapi? Wana mchango mkubwa katika soka, ni kweli walikuwa wafadhili wa Majimaji na wengine kuja hadi Simba. Sylvatus Ibrahim Polisi. Taarifa ambayo ilitoka Young Africans wakati nyinyi mnaondoka, kuna mtu anaitwa Yomba Yomba, naomba namba yako. Yomba Yomba, naomba namba yake Sylvatus. Mnafahamu mnafahamiana naye Yomba Yomba eh? Hata Shimia mcheza naye. Taarifa ambayo ilitoka ni kwamba kilichozungumzwa kipindi kile, wajua Yanga walikuwa wafanye maamuzi bila wale big captains kushirikishwa, kina Kenny, kina nani, kina nani, kina nani. Walikuwa wanafanya maamuzi na kulikuwa hakuna chuki Yanga yenu.
Sana sana sana.
Nakumbuka sana kipindi kile. Sisi binadamu hatujakamilika, tuna mapungufu yetu. Sababu iliyoelezwa kwenye kikao rasmi hadi makapteni walioshiriki kwamba polisi ameridhika, amebweteka, ametosheka, hajibidishi tena. Na kwa sababu Yanga ilikuwa ni familia. Sijui umeelewa.
Ndio.
Unakumbuka kuna mechi pale ilibidi mtu mmoja wa kushoto acheze kulia, kipindi ambacho mzee Abdalla alikuwa anaumwa, Bakari Malima, unajua kuna msimu mmoja alikuwa ana matatizo ya kiafya, hakucheza msimu mzima.
Kwa shida ni kweli.
Umenyelewa eh? Ilibidi mtu mmoja wa kushoto afusie kucheza, lakini wewe ulikuwepo na watu walikuwa wanakuona kwenye viti virefu. Umenyelewa? Ile iliwakera sana watu. Ndio wakasema huyu ngoja. Imepita, historia imepita. Pengine utawafundisha watu wengine.
Sawa. Sawa.
Watu walikuja Magomeni sio mbali.
Sawa.
Bondeni mpya mpya ile kitu kirefu umetulia, afu kutibu nacheza, mtu wa kushoto anakuja kucheza kulia.
Ni kweli.
Akapata tabu sana. Watu wakamind ile.
Sio kweli. Hiyo naikataa, sio kweli kwa sababu bado narudi pale pale kwamba
Wewe na Anuari ndio kwa mshikaji wako sana.
sana.
Na nyinyi Anuari ndio naye Anuari msimu ule ndio wa mwisho 98.
Baada akaenda si Mtibwa, akaenda wapi?
Aenda Mtibwa na nyinyi ndio mliachwa pale kwa sababu ni zile zile.
Mimi nikaenda Simba.
Vyombo, yani vyombo vilikuwa vyombo kulikuwa.
Hapana.
Ndio polisi unakataa nini?
Singeenda Simba.
Unajua kwamba kitu kimoja? Highway na kipaki pale. Vyombo vilizidi babu.
Sasa pale si ndo nyumbani tu basi, lakini sasa sio kwamba haiwezekani, huwezi kufanya kitu kama hivyo.
Sasa nyumbani ndio sawa, lakini haulali. Ulikuwa ulali polisi.
Kipindi kile unajua ukiendekeza vitu vile huwezi kucheza. Zamani mpira ulikuwa na ushindani mkubwa sana. Yaani ukiendekeza mambo hayo huwezi kucheza kabisa. Sababu kwa kila mtu ana uwezo. Sisi tunafanya mazoezi mpaka usiku, unatoka Kaunda unarudi nyumbani.
Mazoezi kwa Macheni babu, mazoezi kwa Macheni.
Ngoja, unatoka Kaunda unarudi nyumbani. Unakaa kama nusu saa, unaondoka tena, unapiga road work. Unapita paka Aga Khan. Unazunguka.
Nitakwambia kitu kimoja.
Yeah.
Mungu ampumzishe kwa amani marehemu Hussein Macheni.
Ndio.
Marehemu Hussein alikuwa ni Yanga. Kipindi kile mitandao ilikuwa haipo.
Simba.
Wewe.
Sasa mimi najua Simba.
Marehemu Hussein ni Yanga.
Mimi najua Simba.
Yanga. Mungu ampumzishe kwa amani, ametangulia mbele yake.
Kweli.
Marehemu Hussein ni Yanga tena mpaka kwenye vile vikao vya saidia saidia Yanga yupo. Sijui umeelewa. Na MC pale yule Vano yule. Sawa bwana. Yule Vano ndo alikuwa informer wa marehemu Hussein. Kwa hiyo DJ Vano pale anachofanya yeye akiona alikuja fulani kuja fulani, basi walikuja hawa walikesha tuna mechi kesho, majira na yanafika klabu. Kwa hiyo mzee ukuonewa, wewe ni kikao rasmi yani.
Asubuhi tu. Kwanza uruhusiwi. Unajua watu wa Yanga, watu wa Simba na Yanga wanapenda timu zao. Unajua ukimisbehave hapo juu tayari hapo nyuma una mtu anakuambia hapana, hicho kitu sio.
Sawa, umekwenda Simba pale umecheza na Simba ulipataje nafasi ya kuingia Simba?
Nilipata nafasi kuingia Simba sababu Yanga waliniacha.
Ndio, lakini unajua wewe ni mtoto wa Yanga, umetoka Yanga B, unajua wachezaji kama hao wanawatazama mara mbili.
Sababu ya msingi haieleweki. Ni kweli. Ni kweli
Of course wachezaji wa Yanga walikuwa, Simba ilikuwa inasajili sana wachezaji wa Yanga wanaoachwa, hata kina marehemu Saidi, huyu Steven Nemes naye aliachwa Yanga akasajiliwa Simba.
ndio. Nemes ya. Wote akina Malima, Ahmed Hussein, Lunyamila wote waliachwa. Unajua wote wamecheza Simba wote.
Walichezaga wale wa Simba. Wewe sana nani alikupa connection ya kuingia pale? Yaani mtu gani, kiongozi gani alikufuata?
Unajua wao unachofanya kwamba ukitangazwa wao wakisikia tu Mabudu basi wanakufuata.
Wanakuja. Wanajua unakuwa na kisasi nao.
Kama ukipelekwa kule sasa unasema kwa nini mimi bado unajua una uwezo. Sawa.
Na mechi yako ya kwanza unafika tu mkapigwa 3 na Yanga. Ndio 99 ile.
Mechi ya kwanza si ya pili tulipigwa 3.
Ndio. Ya kwanza ndakukumbusha.
Ya kwanza alifunga Juma Amiri nafikiri goli. Afu ilikuwa 2-1.
Goli mlianza kufunga, mlianza kupata nyinyi. Ilikuwa 3-1. Ni mechi ya kwanza msimu 99, mechi ya kwanza ya ligi, Simba anapigwa 3 na Yanga, Yanga anatoka nyuma. Goli la kwanza la Simba anafunga Jumapili Mafuta Pele wa Mwanza.
Sawa, sawa.
Yanga na goli aliyofunga Yanga nakumbuka alifunga Kali, alifunga Mohamed na Shabani ama Salva.
Salvatore nafikiri.
Alifunga Salva Alafu au ilimosha kufunga.
Na Elibosha hajafunga.
Ngoja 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 usipate shida. Mimi mwenyewe kila kitu kipo hapa. Ndio ile Shabani, kwa nini tunamkumbuka kwenye ile mechi? Shabani alivua jezi akabaki na fani imeandikwa NATO.
Jezi
Mwenye na Shabani alitoka Simba. Umeona? Hii Shabani Simba au Yanga?
Yeye Yanga sasa.
Yanga sasa hivi au Yanga tangu zamani?
Yanga tangu zamani.
Tangu uko Simba ya Yanga. Wewe ujuaje? Ehe.
Tunajuana saa hizi, ukishika mpira ndo tunajuana.
Sawa. Hiyo mechi ya 3-1 Jumapili Mafuta alifunga goli la Simba dakika 12. Mkaenda kupumzika, Simba anaongoza goli 1-0.
Ni kweli.
Ukajua na mwamba na jezi yako imeandikwa Taifa Soap hapo, nakumbuka ile.
Ni kweli.
Kipindi cha pili tunaingia tu dakika 59 Idi Moshi Mnyamwezi anachomoa.
Ni kweli.
Dakika 64 Kalimangonga Ungala bonge ya goli. Watu watatu walishiriki maumivu. Wile Cipriani, Mwameja na Joji.
Na Masatu na Masatu ya.
Sawa, Joji Masatu. Umeona goli la tatu tunafunga Salva dakika 70. Bonge ya goli. Ndio ile Shabani sasa akavua ile. Kwa nini Shabani alifanya vile? Kuna vitu viliendelea pale uwanjani.
Nafikiri Shabani sio alikuwa unajua kipindi kile ukitoka Simba ukaingia Yanga basi unaonekana wewe bado ni wanahisi kwamba wewe, sababu hawajui wewe ni una mapenzi, wanajua wewe ni Simba. Unajua zamani huwezi kucheza Simba kama una mapenzi ya Simba. Kumbe unaweza kucheza Simba kwa sababu tu ya kazi, lakini wewe ni Yanga. Kwa hiyo kujua wewe ni mpenzi wa timu gani ni baada ya kuacha kucheza Simba na Yanga ndio unajua, au kustaafu mpira ndio unajua wewe ni mpenzi wa timu gani. Kwa hiyo sasa Shabani mimi nafikiri alikuwa na furaha. Shabani alikuwa anapenda sana Yanga lakini kimoyo moyo. Sasa hivi
Alitoka pani yule kwenda kwa Yanga. Amecheza pani na sigara yule.
pani na sigara toka unaona. Kwa hiyo Shabani alikuwa anapenda sana Yanga. Kwa hiyo ile pale kama afu kuna shutuma kwamba unajua kabla ya mechi hizi kuna watu walikuwa wanapeka peka maneno kwamba kuna hichi, yule akachukua hela akafanya hivi kafanya hivi kafanya. Kwa hiyo katika watu ambao wanashutumiwa Shabani. Lakini sasa ili kuriski Shabani tunajua umechukua hela lakini cheza mpira. Yeye mmoja hata alishutumiwa kwamba alipewa pesa na Simba. Unaona? Kwa hiyo kufunga lile goli ni furaha kwa jamani, sasa mimi ndio nilipewa hela ndio nimefunga ile goli.
Aliasisti.
Ali assist. Yeah. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Sawa, vizuri. Ile mechi mkubali kama mlipigwa 3 mechi ile.
Nimekubali kupigwa 3.
Mechi iliyokuja marudiano mkapigwa 2. Wewe ulicheza ile?
Nilicheza zote, nimecheza zote.
Kwa mechi zote mbili ulicheza.
Tena nimecheza, nimepigwa sindano ya nini ya ganzi.
Maana
Nacheza naumwa. Ili nicheze.
kwa upande wa Edibili
Ili nimkabe Edibili.
ulipata shida.
Sipati shida. Mimi nilikuwa sipati shida. Mawingi walikuwa wanisumbui.
Awe Edibili moto wake, Edibili moto wake, Edibili moto wake hakunaga aliyouweza.
Wanakuwa wao wanakimbia na wanakimbia. Wao wanakimbia na wote Edibili, si Nteze Joni, si Kipese, si nani, marehemu nani, Celestini, si mimi kitu Garincha, si hakuna. Mimi hanisumbui. Nashukuru Mungu mimi sija kusumbuliwa. Kweli. Kwa hiyo nani sisumbuki kwa sababu nafanya mazoezi.
Kwa nini ulikuwa usumbuli mazoezi? Okay.
Mazoezi, nilikuwa vizuri. Nilikuwa vizuri.
Sawa sawa. Mwishowe na wenyewe mwisho wa msimu Simba wakakuacha.
Mimi nilikimbia, niliondoka.
Kwa nini ulikimbia? Ulikimbia nini?
Nikaenda Abu Dhabi kwa mafuta.
Ndio, ndio kwa mafuta
Tena bado mechi kama tatu. Mimi nikapanda gafu tena nilikimbia hapa, sikuaga. Unaona? Fuata mipango mwenyewe tukaondoka. Alibwanga nani Yanga Bwanga Fadhili.
Yanga Bwanga.
Unaona? Niliondoka mimi na marehemu Msoma na Mohamed Hussein. Ndege tulipandia Unguja Gafuea kipindi kile. Nikaenda zangu Abu Dhabi kwenye mafuta. Kwa hiyo mimi Simba hakuniacha, mimi ndo nilikimbia.
Kwa hiyo ulivyorudi ndio Mudi akakushauri.
Ndio nilivyorudi Kwa kuna kipindi kile ndio inaanza masuala ya usajili wa nini, usajili wa wakati unaitwa nini?
Dirisha dogo.
Dirisha dogo mwaka 2000 ndio nikaingia tena Yanga mwezi wa 6.
Si ndio hiyo Mohamed akakataa kusaini Yanga?
Pale Mwalimu navyo alikataa nafikiri.
Mohamed alikataa, alitaka hela. Alikuja akataka apewe hela.
Lakini mimi niliingia Yanga bila hela.
Ilikuwaje hiyo Mohamed? Mohamed nakumbuka hiyo story, amekuja ile achana na nyumba ambayo alikuwa anakaa Marehemu Saidi. Sawa? Hii nyumba ya kina Sada hii hapo, kina Sada hapa mwanzoni nyumba hii hapa. Si watu kwa wanapenda kukaa sana kibarazani. Mohamed akawa amekaa pale.
Barazani.
Kaa pale kuna habari Shungu alisema huyu kama anakuja saini bure. Mudi sasa mimi siwezi kuja kusaini bure, najua mpira.
Nataka pesa.
Unakumbuka? Kwa hiyo Mudi hata klabu hakuingia. Alivyoondoka ndio ile paka Simba.
Ni kweli.
Wewe usha katika kipindi chako chote cha kuwa pale Yanga Afrika, ile usajili ulikuwa unachukua?
Sija kupata pesa.
Ya usajili hata mara moja.
Hata siku moja.
Lakini na Simba walikupa ile usajili.
Simba walinipangia chumba tu. Nilipia kodi Magomeni.
Basi miezi mingapi?
Basi. Miezi mwaka mmoja.
Kodi ya mwaka. Kwa mwanangu Simba usajili wa kodi ya mwaka. Alafu Yanga
Sema si Yanga Simba ile tulipata tulikuwa kipindi kile nani Mohamed Mo.
Mohamed Dewji alivyoingia
Ndio wale wanaanza tunavaa ile nini Taifa na ile keke sukari sio nini.
Taifa.
Alikuwa atupa 50,000 kila mwezi.
Mshahara, inakumbuka kuna mshahara.
Mshahara. Kwa hiyo tunatupa mshahara tu na Mohamed Mo.
Na kina gate collection kama mnapata.
Geti tunapata.
Sawa sawa.
Hiyo mwisho mwisho lakini
Da, muda unakimbia.
sawa.
Kuna kitu kitokea nani? Mtwara. Sawa. Mungu apumzike kwa amani mzee Kipukuswa. Nasikia anataka kuzipiga na Jaji Masatu kule baada ya mechi ya kirafiki na Bandari. Nyinyi mlikwenda kucheza mechi ya kirafiki kule.
Ndio.
Mmetoka kupigwa na nani na Kariakoo ule moja bila, ile mechi kavunjika, mkaenda makaa wiki nzima pale Mtwara.
Sawa. Ni kweli sawa.
Mkacheza mechi ya kirafiki.
Ndio.
George akawa mechi ya kucheza na mapato.
Ndio.
Alafu baadaye itokea nini?
Ndio hivyo kwamba unajua ile kipindi sasa viongozi wanakosa imani sababu timu ilikuwa haina pesa. Sasa viongozi ambao wana maana timu wanataka hela wakipata basi ndio watupangie, wakati sisi ni haki yetu, tumeshinda mechi au mechi zina makubaliano, baadaye wanageuka. Kwa sababu kuna watu kama kina George wao siku nyingi kwenye timu na ni wachezaji wa kongwe. Kwa hiyo sasa tutakaa getini. Kwa hiyo sasa kitu alikuwa hapendi. Sasa kutofautiana kwa kauli ndio wanataka kushikana, wanataka kuzipiga mzee Kipukuswa na Magere.
10%. Alikuwa asemaje?
Taifa City.
Alikuwa na kauli yake, kauli gani? Akasema 5 point ngapi?
Yule mzee ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Watu wa mpira una wenyewe.
Na sio hivyo, hata Singida tulizungumza na mtu wa Singida siku hiyo anataka kupigana hivyo. Masatu huyo huyo.
Yeye alikuwa anasema 5.5 kama 5.7 hivi.
Yule mzee. Unaona, alikuwa sio katibu msaidizi, sio katibu, sio katibu.
Alikuwa makamu mwenyekiti.
Mpaka mwenyekiti Azali.
Mwenyekiti wake alikuwa Yusuf Azali ambaye alikuwa mara nyingi asafiri na timu sababu ana biashara zake nyingi yule mzee, umeona.
Kariakoo na hoteli nini?
Katibu alikuwa Alfan Matumla, umeona.
Matumla sawa sawa.
Meneja wenu Idi Azan.
Idi Azani ndio meneja. Sawa sawa.
Msaidizi wake alikuwa nani? Alikuwa meneja msaidizi, kuna meneja msaidizi alikuwepo yule nani bwana yule Chabruma.
Chabruma Chabruma.
Bwana, hebu niambie, kuna kipindi ulipata nafasi ile yule Police on Fire 95 96 mpaka national team Kayuni akakuchukua.
Ndio.
Ulipata nafasi kucheza mechi yote ya timu ya taifa?
Kipindi kile bwana unajua.
Maana watu walikuwa wengi kipindi kile, nafahamu.
Mimi nimecheza national team mechi moja tu. Sudan. Tena ilikuwa challenge 96.
Ndio.
Lakini zingine zote zilikuwa naitwa national team lakini sichezi.
Au chezi.
Unaona? Kwa sababu unajua ilikuwa kwamba kuna timu, yani kuna wale ambao unajua sisi tumeingia kwenye, unajua zamani ukiingia kwenye timu kuna watu ambao unakuta wako on fire ambao wana uzoefu kidogo.
Kucheza mechi na timu gani?
Sasa mimi nicheze full back bana, kuna nimwache Deo Mkuki.
Ni kweli wala sio. Sasa polisi, hebu tuangalie kumbukumbu za picha haraka haraka tumalize kipindi hapa, tuone mambo mengine.
Oh, naam. Ndio.
Kweli saa 5 ni mbali lakini na muda unakimbia.
Sawa.
Nyanda, tuletee vyombo tuangalie picha kuanzia moja mpaka kadhaa. Polisi atukumbushe ilikuwa wapi na ilikuwa lini, ni juu ya nini.
Sawa.
Picha namba 1 hiyo. Tuanzie hapa kulia. Huyu ni nani?
Huyo marehemu Peter Luis.
Marehemu Peter Luis. Na huyu wewe hapo polisi.
Huyo ni mimi.
Na huyu Marehemu Tambulia.
Marehemu Tambwelea.
Na huyo Mzee Abdalla.
Huyo Mzee Abdalla.
Na pale mwisho Beka Joe, afu anakutafuta.
Huyo Bakari Malimba.
Twenda nyingine. Na hapo Captain bwana nadhifu kabisa.
Hiyo ilikuwa huyo Captain Mkapa, marehemu Tambwelea na mimi. Hiyo ilikuwa Mauritius.
Mauritius Cadets hiyo.
Mcheza na Cadet.
Mwalimu Tambwelea bwana. Na hiyo Unakula
Hiyo ilikuwa ligi ya Muungano ndo tunavalishwa medali na nafikiri Kapuya nafikiri huyo.
Huyu ni Kapuye anaingia ingia, afu mnyama huyo lakini anavalisha, lazima ufanye hivyo bwana.
Tumekuwa mabingwa
Na kombe anakabidhi, lazima ufanye hivyo.
mwaka
Ushakuwa kiongozi, kiongozi ni dhamana mzee Kapuye, au sio?
95 mabingwa wa ligi ya Muungano. Ligi ya Muungano ndio tunafanya sisi.
Sasa hii bwana, hii ndo Yanga Black Star ama Black Star hii sasa. Hii ndo Black Star sababu hata Kapilima yupo.
Hiyo Kaunda hiyo.
Hii Kaunda, Kaunda bwana, watu hawajaikuta Kaunda bwana. Tunaanza juu huku. Huyu alikuwa mchezaji ambaye hajavaa
Ndio Kitwana sasa, unakuambia Kitwana ndio Hamis Kitwana.
Hamisi Kitwana.
Huyo daktari Bavu.
Daktari Bavu, yuko wapi Bavu?
Bavu yupo, alikuwepo Yanga kabla, alikuwepo Yanga anaingia na kutoka, anaingia na kutoka yupo.
Sawa sawa. Na huyo Peter Luis Fwamba, na huyo Sam Bitumba Yela, na huyo Kaminelo Kapilima, yule Ruben Mgaza, yule Ngaunja, yule wa mwisho.
Peter Luis. Sam Bitumba. Huyo Marika Pilima. Ruben Mgaza. Mzee Abdalla, ule Martin Tambwelea.
Tunakuja tunaanza huku.
Godwin Mashoto.
Godwin Mashoto, huyu marehemu, huyu Romario, na huyu
Huyo James Tungaraza. Maalim Saleh. Hapo ile picha sioni vizuri. Hiyo video sioni vizuri.
Sio Ruben, huyu nani huyu bwana? Huyu mchezaji gani huyu?
Sioni vizuri kidogo. Yeye anayefuatia mimi.
Unafuatia ni wewe. Na huyo hapo Ahmed Hussein, huyu hapo Beni Magoli bwana, Vincent Peter, Nyarusi bwana, huyu sio ule mkongo yule.
Mohamed Hussein. Ben Loga. Huyo Ben Loga. Huyo Vincent Peter. Huyo Mohamed Nyarusi. Huyo kidogo ni mtu kidogo.
Twende tutampata mwingine tu, hapana. Huyu hapana, ngoja tutampata. Na picha atajirudia tu. Twende nyingine. Hiyo sasa ndo Yanga. Hizo sio Black Stars tena.
Hiyo Yanga sasa, hiyo ligi ya Afrika Mashariki hiyo. Hiyo Mwanza hiyo.
Hii Afrika Mashariki na Kati, Mwanza.
Mwanza hiyo.
Yule pale ulomuona ni huyu hapa. Sio huyo?
Sami Musa Bitumba.
Sam Bitumba Yela. Tuanze huko mwanzo, huyu alikuwa
Huyo mzee tu wa kambi, mzee mlinzi wa kambi. Watu wanalinda kambini, wazee lakini wanalinda kambi.
wazee wa kulinda kambi.
Huyo Kalokola Sadiki.
Huyu hapo Kalokola. Bwana, Pasco James, huyo James Ugaraza.
Huyo Tungaraza Bulizozo.
Anayefuatia?
Sami Bitumba.
Anayefuatia marehemu Mungu apumzike.
Tigana.
Anayefuatia?
Mimi.
Anayefuatia?
Nonda.
Anayefuatia?
Mgaza.
Anayefuatia?
Nyarusi.
Tunakuja hapa. Beni bwana.
Ben Luoga. Huyo Salvatore.
Salvatore Sigala hii.
Mohamed Hussein.
David Mjanja.
David Mjanja. Huyo Steven Nyenge, Malima, Mzee Abdalla.
Steven Nyenge. Mzee Abdalla Ngaunja. Twende nyingine. Hii hata haionekani vizuri.
Hiyo sasa hii ndio national team ya 96 challenge hiyo.
Hiyo challenge. Nyingine.
Hiyo pia sikumbuki vizuri. Hiyo Simba sasa hiyo.
Bwana, ilikwambia beka huyu hapa. Mashallah, mwambie polisi asirudi Magomeni, kapendeza sana Magomeni sio pazuri kwake. Beka bwana. Bwana unakaa wapi sasa hivi mshikaji wangu?
Bado niko Magomeni.
Bakari wali Silvatusi bonge la beki, Mungu ambariki sana. Tukio la Shaban Ramadhani lilitokea wakati huo mashambulizi ya NATO huko Kosovo yalikuwa yamepamba moto huku Marekani ikiongoza mashambulizi hayo. Niliumia sana. Huyu anaitwa Eric David Nampesa, brother wangu Simba sana huyo. Beka John anakuambia usirudi Magomeni. Mwanangu unakaa wapi siku hizi? Sio kama mipango yako ile watu washachukua wamekuweka ndani unatulia na hivi.
Niko Mkuranga, niko Mkuranga sasa shambani nalima.
Umewekwa umetulia. Haya sawa. Haya hapo watatu. Na nani?
Huyo kulia ni mimi. Huyo wa Mlima, huyo Abdalla Msheli.
Amlima bwana Chinga bwana Abdalla Msheli, beki kutoka CDA alikuwa huyo, beki wa katikati.
Alikuwa CDA yeye. Alikuja yeye na goalkeeper Mfaume Asman.
Mfalme Osman Samata.
Alikuja pale 97.
Sawa sawa sawa.
Walitukuta pale.
Yeye anapokuja Masanja aliingia ingia.
Na Masanja tokea Shinyanga.
Alafu wote wakawa wanacheza pamoja. Twende mwingine. Hapo.
Hiyo ilikuwa 97, nilifanyia operation ya goti Moi. Ndio wakati Moi inazinduliwa ile.
Ndio. Ndio, ndio.
Nilikuwa na Anuari, Anuari alikuwa ndo muuguzi wangu.
Mwanao sana huyo. Na huyu nani?
Huyo rafiki yetu tu wa Yanga na alikuja kututembelea.
Mwanao sana Anuari. Sawa sawa.
Hiyo kwa operation.
Anuari. Twende nyingine. Hii Black Star sasa hii bwana.
Hiyo Black Stars sasa hiyo.
Huyu nani?
Huyo Kitwana.
Yule Kitwana. Na huyu Beni.
Hamis Kitwana. Huyo Ben. Sasa hiyo ilikuwa Yanga, hiyo ilikuwa ni Yanga.
Anuari. Hii Yanga, hii sio Black Star. Wapi hapa?
Kaunda.
Kaunda.
Hiyo Kaunda hapa.
Okay, mfano za mechi ya kirafiki.
Mechi ya kirafiki hizo.
Hebu tuwataje. Kaminelo huyo akusajiliwa Yanga.
Ila sasa alikuwa ayu Ben, yani kwamba Ben ashasajiliwa tayari. Lakini sasa hajawa rasmi kuanza ligi. Kwa hiyo alishiriki na siku ya mechi za kirafiki. Lakini yote ni Black Stars yote.
Na Yanga kusajiliwa zamani kabla ya kuingia taifa lazima uanzie Kaunda.
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo hata Mashoto pia naye.
Lazima ucheze Kaunda kwanza.
Naye alikuwa Black Stars jioni, akasajiliwa naye.
Kwa hiyo Beni alikuja pale, Sabitumba yupo, Nunda Shabani yupo, Mtambulia yupo, umeona.
Sawa sawa. Sami Bitumba Iyela. Sawa sawa. Kaminelo. Kaminelo baada hapa akaondoka, alikatwa sijui ilikuwaje. Ah, twende nyingine. Ehe, hapa naona kombe la Edex.
Ile kombe la Edex ya.
Huyu George huyu.
Hiyo Jumatatu Simba na Yanga, Simba na Yanga.
Tingisha. Na huyu
Huyo mimi, huyo Mohamed Hussein.
Mwanza hapo. Ilikuwaje hii matokeo?
Mwanza hiyo. Hii tuwafunga nafikiri 2-1.
Ndogo la Malima.
Ile ya Malima ile ndio dua kwa hospitali ya mechi hiyo.
Ndio dua anapelekwa hospitali. Bakari Malima mtu wa kazi, mtu shoka. Twende nyingine. Ehe.
Hiyo tuko Mwanza hiyo pia na mashindano haya tumekaa tu kama tuko kambini hapo.
Ah, ilibidi nadhifu sana hapa.
Hapo ndo tumeulambia zamani hapo.
Hapo mmeulambia wewe umevaa ki hip hop, huyo kavaa ki papa.
Hapo tumevunja kabati. Mimi na Barakashia kabisa shehe.
Twende nyingine. Hapo.
Hiyo tuko airport Shabana mashara sana. Hiyo si maana Yanga sasa hiyo. Ya mechi ya kwanza nafunga kiatu.
Okay.
Hiyo imevaa
Hichi ndo alikuweteka Bakari hichi kiatu.
MMS Steel. Bakari hajataka kiatu bwana Bakari. Ana mambo yake bwana, mambo mengi. Hapo sasa hivi atakuwa ananisubiri kweli. Anajua sio leo mtamu.
Haya, na hapa mlikuwa mmeenda marehemu Antonio Bell bwana.
Hiyo sasa hiyo tuko mechi na Kofi Ethiopia. Tumepiga picha na nani Salim Ahmed Salim nyumbani kwake Mohamed Salim Salim. Wakati yuko katibu mkuu wa OAU.
Okay.
Sasa yeye ndo alitupokea kule Ethiopia.
Ethiopia.
Kwa hiyo nyumbani kwake tukapiga picha pamoja. Hata chakula tulikula kwake siku ile, kwenye mechi tulikula kwake.
Ndio, ndio maana mlifanya vizuri. Ah, chambua.
Chambua kina Mlima kina nani wote na Msheli, Bilizozo.
Sasa. Haya. Ah, Joseph Simon yule pale Diblo.
Yusuf Simon mwisho.
Afu huyu atakuwa Manyika alivaa nguo nyekundu.
Manyika ni kweli ni Manyika. Hapo tumetokezeza kweli hapo. Tumependeza kweli kweli.
Mmependeza sana. Namuona Mudi. Mudi.
Hussein
Kumbuka huyu Thabiti Badru Bushako, kiungo wa mpira, mjukuu wa Mzee Makamba.
Bushako sana. Sana.
Twende nyingine. Hii sasa Simba hii.
Hiyo Simba sasa.
Meneja wako Idi Azan.
Idi Azani mimi.
Utajia nani na nani wako hapa? Tuanzie kwa Idi Azan.
Idi Azani huyo kocha mmoja Roni, kocha Roni.
Ronnie Minjensi, Molanzi. Polisi mwenyewe.
Huyo mimi ya.
Yule Wile, Athman Jumapili, Marehemu Nico Bambaga, Raymond Simkoko,
Huyo Cyprian Athman Chama. Niko Bambaga Ramon Simkoko 1000.
Marehemu Tauzan, huyu Thabiti Mjengwa, Juma Mbili Mafuta, Elia Nathanieli, George Magere, Asmani Machupa, Miraji.
Huyo Thabit Mjengwa, Juma Amiri Mafuta, Lena Taneli, George Magere, Asman Machupa, huyo Miraji Juma. Ni kweli.
Akakaeka kama chupa, huyu ndio msimu wake wa kwanza Simba.
Simba na Machepe.
Sawa sawa. Mama Chepa alikuwa na msimu wa pili anakuwepo. Na hiyo
Hiyo Express mimi nilikuwa captain.
kapteni
Simba na Express.
Simba na Express. Yanga na Express.
Yanga na Express ya.
Nyingine
Hiyo
naona vifua six pack hizo.
tuko Simba sasa hiyo sasa ndo hapo afadhali bwana.
White Sands. Arudi hapo, rudi hapo. Afadhali.
Hapo ndipo ndo afadhali.
Ndio nikwambia sio mkaga White Sands hoteli, si hapo mlikaa White Sands.
Hiyo Silver Sand.
Silver Sands. Ndio hao wao wenyewe.
Silver Sand. Tuko na 96 hiyo.
Ken Mkapa, Beki Bedui. Twende nyingine. Huyu mzee nani?
Hiyo tunaangalia mechi. Huyo alikuwa anaitwa mzee, huyu mzee wa Simba alikuwa anaitwa mzee nani? Mkandawile. Huyu Juma Amiri. Tunaangalia kuna mechi tunaangalia tuko kambini tunakuja kuangalia mechi kwa Juma Goli huku. Geti kubwa.
Ndio.
Shamba la bibi zamani kile.
Ndio. Sawa sawa. Haya, nafikiri tulimaliza picha na muda umekimbia sana.
Ndio.
Nikuage tu polisi, nikushukuru kwa kuwa nasi tangu asubuhi.
Sawa. Sawa.
Zilikuwa ni story nzuri, zimemvutia hadi mshikaji anasubiri. Mahmudu, polisi anakaa Mkuranga maeneo gani? Maana huwa anakwenda sana kikazi mahakama ya wilaya Mkuranga. Huyu askari magereza anaitwa George, anakuja anakaa sehemu gani sasa?
Anitafute.
Ni Yanga mzuri sana huyu jamaa. Sawa. Nilikuwa na polisi Sylvatus Ibrahim Mwinamumba. Polisi wa mpira huyu. Huyu aliitwa polisi sababu ya ulinzi wake wa kipolisi. Mwenyewe anakuambia hakuna winga alikuwa anamsumbua hapa nchini. Hiyo winga msuli ama winga maarifa. Kwake yeye wote alikuwa na wamudu kutokana na mazoezi aliyokuwa anafanya. Mahmud bin Zubeir ndio jina langu.